Uhali gani, tumekutana tena kwenye kurasa za mwisho hapa, na leo hii Jumamosi tuna magazeti mengi kwelikweli. Ukiangalia meza yetu hapa imetakata. Mimi ni Pascal Kabombe, leo niko hapa kuhakikisha kwamba tunaangalia zile habari ambazo kwa wiki nzima zimekuwa zikitrend, wanasema kwa sasa hivi. Sio lugha mtaani, ni lugha ya Kiingereza, lakini katika kuchanganya Kiingereza na Kiswahili wanasema zilizo trendi. Na niko hapa na mwenyewe Kambili, mtaalamu. Huku umebobea zaidi, sisi wengine tunaigaiga tu.
Kiasi chake.
Lakini pia niko na Gift Macha.
Nasema zaidi itakuwa shida.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Muda kidogo tujakutana kwenye hiki kipindi, kama miezi 8 hivi ndo tulifanya.
Yeah, wewe unakuwa juu. No, kitambo. Kabla hata ya corona.
Kabla corona hata tulikuwa tujui. Corona kipindi hicho ilikuwa ni gari. Sasa hivi ni ugonjwa. Kwenye magazeti bwana ya leo hii Jumamosi, hususan ya michezo, nilikuwa napitia pitia hapa, lakini kuna habari ambayo iko kwenye Mwananchi hapo na ipo pia kwenye Mwanasport, pengine kwa sababu ni kampuni moja wakaamua kuweka kote kote. Kwenye Mwanasport imeandikwa TFF ligi kuu ifutwe, yani mtu kama ameguna hivi. Lakini kwenye Mwananchi nikisoma imeandikwa Karia, hatima ya ligi kuu iko serikalini. Ligi kuu kidogo kutokana na hii hali na kadri siku zinavyoongezeka na maambukizi yanavyozidi kuongezeka inatia wasiwasi, lakini Karia anasema hatima yake iko serikalini.
Ya, ni kitu ambacho kipo wazi kwa sababu ukiangalia sasa hivi maambukizi ya virusi vya corona bado tunaendelea nayo. Sasa huwezi leo hii ukasema kwamba eti labda klabu zikutane ziweze kujua ligi itamalizika lini, ni kitu ambacho tumefungwa. Kwa hiyo nafikiri TFF wako sahihi kusema kwamba mpaka sasa hivi bado, ila mamlaka zitakaposema ndo tutajua ligi inaenda vipi hapo baadaye.
Pengine kauli ile kwamba serikali baada ya siku 30 kwa maana tarehe 17 watatoa ile kauli ya pili kwamba mikusanyiko ifanyike kwa maana ya mipira, vyuo, shule na mambo mengine. Wakija kuongeza siku basi ligi itaendelea kusimama, wakisema iendelee ligi itaendelea. Mimi nadhani ndo anachomaanisha Karia kusema hatima iko serikalini.
Yeah, mwenye mamlaka ya mwisho kwa sababu hata ligi haikusimamishwa na TFF au bodi ya ligi. Ligi ilisimamishwa na serikali. Kwa hiyo serikali ndo inaweza kuwa na kauli ya kusema ligi iendelee ama isiendelee. Lakini kitu ambacho unaweza ukakiona ni kwamba magazeti na vyombo vingine vya habari vina kiu ya kuona ligi inaendelea. Ni kama watu wengine, ni kama mimi na wewe, pengine na Kambili tunatamani kuona ligi inaendelea, lakini kimamlaka ili liko nje ya watu ambao wanaratibu ligi. Na uzuri ni kwamba hii sio Tanzania tu, ni duniani kote. Na unaweza ukaona vilabu vya Uingereza walifanya mkutano wa video. Viongozi wa vilabu vyote 20 pamoja na FA kujaribu kuweka mapendekezo kuona namna gani wanaweza labda wakamaliza bila mashabiki au namna gani, lakini ilipofikia mwisho wa kikao, ligi ilipelekwa mbele kwa muda ambao haujulikani kutokana na hali ambayo ipo, kwa sababu hilo ni swala ambalo lipo nje ya mamlaka yao. Lakini kitu kikubwa ambacho kinatengeneza hii kiu yote ni hasara ambayo inaendelea kutokea. Pengine Tanzania tunaweza tusiweze kuiweka kwenye namba sana kwa sababu mambo yetu hayajakaa kwenye mfumo ambao ni rasmi sana. Lakini kwa wenzetu wanaweza kuweka kwenye namba, wanakuambia kabisa ligi kuu ya Uingereza isipomalizika FA itatakiwa irudishe pound zaidi ya milioni 700. Kwa hiyo unafikiri ndo wanafikiria sasa tunaziokoaje hizi fedha, ndo ipo hivyo. Lakini kwetu nadhani bado tunajaribu hiyo. Hata ukiangalia mwendelezo wa habari hii na ambayo ipo kwenye Mtanzania ya Boko kwamba likizo imemchosha, lakini hakuna unachoweza kufanya. Yani
Na sio Boko tulimuona huko na Dani Mrwanda, mshambuliaji wa Mbeya Kwanza, ligi daraja la kwanza, anasema Dani Mrwanda aona ugumu wa likizo.
na ubaya ni kwamba ogopa likizo ambayo hujui mwisho wake.
Yani upo tu mpaka
Na nafikiri janga hili la maambukizi ya virusi vya corona litasababisha kuwepo kwa kanuni sasa kwamba okay, yakitokea majanga tunafanyeje? Maana bahati nzuri au bahati mbaya, ligi karibu zote duniani kwenye mashirikisho yote kulikuwa hakuna hiyo kanuni kama likitokea janga kubwa kama hili, sawa.
ya natural disaster, yes, la muda mrefu.
Unaposema kwamba ligi, ndio maana wengi wanang'ang'ania ligi imalizike kabla ya Juni 30 kwa sababu mikataba mingi ya wachezaji inamalizika siku ile, na mikataba mingi ya mambo ya ligi kama haki za matangazo ya televisheni na watangazaji wengine wote Juni 30 nafikia mwisho.
Inaishia Juni.
Sasa je, ikifikia hiyo siku na bado tupo kwenye hii athari tunafanyeje?
Fanyaje?
Ndio hapo unakuja kwamba inabidi sasa FIFA waangalie sasa kama busara gani inatumika, aidha iwepo kanuni Ya wakati huo iseme kwamba jamani, wale wote ambao mikataba yao inamalizika Juni 30 basi waongeze at least miezi miwili ili tuweze kumaliza ligi zote duniani. Lakini kwa sasa hivi kama tupo kwenye kitu ambacho tumefungwa hivi, hatujui.
Yeah. Na kwa hii taarifa ya Mwananchi wametoa nani ile wameikoti ile waraka wa FIFA ambao umesema mikataba ya wachezaji itamalizika pale ligi ya nchi husika itakapomalizika.
Itakapomalizika.
Yaani sasa hivi yani ile tafsiri ya mkataba haitakuwa kwa tarehe, itakuwa mwisho wa msimu.
Wame extend wenyewe wa ligi.
Yani
Sasa hiyo ukimkuta mchezaji chizi au mwenda azimu, hiyo mnaimbishana hiyo na anashinda.
yeah. No, kwa FIFA haiwezi kushinda kwa sababu FIFA ndo mtu wa mwisho wa kwenda kuamua.
Kwa FIFA haiwezi kushinda kwa sababu FIFA ndo kasema, na
Klabu itakachoweza kufanya nadhani ni kumshtaki huyu mchezaji FIFA kwamba baada ya corona mkataba wake huyu bwana ulikuwa unaisha Juni 30.
Yeah.
Ligi yetu sisi ilimalizika Julai 30. Huyu bwana ilipofika Julai mosi aligoma kucheza. Nadhani FIFA watamchukulia hatua kulingana na namna watakavyoona inafaa, kwa sababu hilo ni swala la kidunia.
huyu ataishia kwenye ndondo, maana ukienda kinyume na CAF bwana na FIFA
Lakini kisheria unasema akienda nje ya
Yeah.
nje ya mfumo wa soka anashinda.
soka wa soka anashinda. Lakini ndani ya mfumo wa soka
Nafikiri kitu kibwa ambacho kitafanyika hapo ni busara tu.
yeah.
Yaani mtu anaangalia busara kwamba sawa, mkataba wangu umeisha siku hii, lakini nilikaa miezi miwili bila kufanya kitu chochote. Kwa hiyo bora nifidie hapa twende. Lakini sasa ndio hivyo tena, vitu vyetu viko tofauti.
Kwamba wewe ulikuwa unapata haki yako huchezi.
Yeah.
Sasa kuna mechi tena unaanza kusema mkataba wangu au, lakini
Au kuna haja ya kuwekwa kanuni pale kwamba mchezaji atalipwa mshahara endapo ligi inaendelea.
Na kuna kitu pia nakiangalia, na kuna kitu kina nahisi kama vile kitaweza kikaleta ugumu kwa sasa hivi. Kwa mfano sasa hivi klabu nyingi sana zinaanza mazungumzo na wachezaji.
Ndio.
Sasa je, wewe unaniambia nikusaini labda kwa milioni 100. Sasa hivi na mimi nakwambia nipe milioni 100 ni saini kwako. Hivi utamsainisha mtu sasa hivi ukiwa hauna uhakika na hali halisi kwamba huyu jamaa tunamsainisha, je atavuka hapa? Au sasa tunamsaini tutavuka hapa?
Bwana, nilikuwa naangalia magazeti mengi, kwa mfano matatu hapa nikiangalia Bingwa, Championi, Mwanaspoti, lakini pia nimeona kuna gazeti la ile hapo karibu hilo Nipashe, nimeona Nipashe hapo, naona
Hii habari leo. Hii Nipashe.
Pia na Uhuru.
na Uhuru kiasi fulani, naonekana Yanga ndo amebeba Jumamosi, yani Jumamosi ya leo imebebwa na Yanga kwenye magazeti.
Yeah.
Sijui Kambili kama umeliona.
So anasema big names make news.
Hata Simba big names bwana.
Ni nani, ni kitu ambacho kimejengeka kwa wasomaji na wazalishaji kwamba hizi timu mbili ndo zinafanya biashara, na huo ni ukweli, uko wazi kabisa.
Ndio.
Japokuwa wakati mwingine inabidi kama waandishi tujitahidi sasa kuzinua na timu zingine ili tuweze kufikia, lakini mwisho wa siku tunachokifanya ni nini? Ni biashara.
Okay.
Kwa hiyo utaangalia kwa mfano kama kwa sasa hivi tukirudi uwanjani sasa, yani kikosi ambacho kinatakiwa kifanyiwe marekebisho makubwa sana, tunabaki pale pale ni Yanga. Yani Simba wataongeza ile tu kwa sababu tu ni kishabiki, labda tufanye usajili fulani, tufanye hivi.
Wawili watatu hivi sehemu fulani sehemu.
Lakini sasa hivi macho yote sasa hivi yanaangalia Yanga wanafanya nini kipindi hiki, na ukizingatia kwamba mdhamini wao ambaye anawasaidia pia kwenye masuala ya usajili GSM, hivi karibuni kulikuwa na ule mtafaruku, sawa.
Mambo yao wameweka sawa.
Sasa kurudi kwao lazima kuwe na vitu kama hivyo, kwa sababu swala lolote ambalo GSM watapigiwa sasa hivi na mwandishi lazima watauliza, bwana vipi sasa mmesharudi, mna mipango gani? Wala watasema tu kwamba bwana sasa hivi tutakao tufanye usajili huu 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 ili mwakani tuchukue ubingwa. Tumewasikia hivi karibuni katika mshike mshike viwanjani walizungumza kwamba bwana sisi tumerudi sasa hivi na target yetu kubwa, kitu cha kwanza ni kusaidia marekebisho ya mfumo wa uongozi, sawa, wa uendeshaji wa klabu, Yanga iweze kujiendesha kwa mfumo huo. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ni kusaidia timu kuwa na mafanikio ya ndani ya uwanja. Kwa sababu gani? Hawa jamaa wameingia mkataba wa kuuza jezi, sawa, wanauza jezi. Sasa hauwezi kuuza jezi ya Yanga ambayo haina matokeo mazuri uwanjani. Kwa hiyo ni kitu kizuri wanachokifanya, na bahati nzuri zaidi wameingia tena mkataba mwingine wa kuuza vifaa vingine.
Hivi ambao kwa kutumia nembo ya Yanga.
Ya vifaa vingine hapo ndo utaona kuna kofia zitakuwepo, ni yani vitu vingi lakini vyenye nembo ya Yanga.
Kabla tujaingia kwenye hilo la mkataba wa pili, Gift, maswali mengi yanaulizwa GSM si ya kimkataba. Sijui kama umenoti hicho kwamba mkataba wa GSM ukiacha huu mpya ulikuwa ni kutengeneza, kusambaza na kuuza jezi za Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo mambo mengine alikuwa anafanya kishabiki au kimapenzi au kimahaba. Na alivyorudi naona anaulizwa kuhusu usajili ambalo si swala la kimkataba.
Na mkataba mwingine usajili.
Unadhani waandishi hapo au ndo kutafuta news kwenyewe?
Na kwa kuongezea kabla sijajibu swali lako, ana mkataba mwingine nadhani wa magodoro. Pia nani hivyo. Na hii hapo nyuma nadhani nyuma ya jezi kuna ile nantagi ya magodoro.
Yeah, yes.
Ya, lakini ukiangalia wakati mgogoro unatokea, ni mgogoro ulikuwa Si wa kimkataba, ni mgogoro wa kwamba waache kufanya mambo ya nje. Watu walikuwa wanahoji kwa nini wanafanya mambo ya nje ya.
Kwa kauli ya Shija tulikuwa tunamuoji kule UFM, akasema wenyewe wamejitoa kwa sababu wanaona mtoto anafanya kazi za baba. Sasa anasema si vizuri kwenye nyumba mtoto akianza kufanya kazi za baba.
No, of course siwezi nikasema ni kwamba mtoto anafanya kazi za baba, lakini unajua namna ambavyo hizi timu zinavyoenda, si kila fedha unaweza ukaiquantify kwa thamani ya udhamini. Kwa hiyo ndio maana mambo mengine wanafanya kama sehemu ya kusupport, yani kwamba kiudhamini thamani ya mikataba yetu ni milioni labda 500. Lakini nyinyi kama timu, sisi tunataka kufanya hizi biashara. Kambili amezungumza vizuri, mfano tunauza jezi. Lakini kama nyie kama timu hamfanyi vizuri, sisi jezi tutakuwa hatuuzi. Kwa hiyo wao wanaangalia sasa, nadhani kibiashara, kwa sababu hii kampuni ilikuwa kubwa kabla hata ya kuja Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo kibiashara wao nadhani kuna calculation wanazifanya. Labda tukiongeza shilingi milioni 400 tukakiboresha kikosi, tukafikisha matumizi ya milioni 900, tunaweza tukauza jezi za bilioni 2, pengine faida itakuwa kubwa. Tusipoongeza hii 400, labda tutauza jezi za milioni 800, faida itakuwa milioni 300. Kwa hiyo kuna hesabu ambazo kibiashara naamini wanazipiga na wanaona zinawasaidia, na ndio maana hizi wao sio kwamba ni wajinga sana kusema haya mambo wanayafanya nje ya mkataba.
Basi tu hivi.
Ni sio basi kibiashara. Wakati mwingine ni bora jambo ambalo halikubani. Ni bora kufanya jambo ambalo halikubani kuliko kufanya jambo ambalo linakubana.
Linakubana.
Mfano, unaweza ukawa unarudi nyumbani saa 12 jioni kila siku, lakini siku mkeo akikwambia baba nani, usivushe saa 1, yani hakikisha unarudi nyumbani kabla ya saa 1. Unaweza kuona wewe vipi, ukaja kuja zako saa 2, saa 3. Lakini wakati ambao kulikuwa hakuna hiyo kauli, ulikuwa unaenda vizuri. Kwa hiyo wao nadhani wanaangalia pia na upepo kwamba tunaweza tukafanya, lakini tukiona kama hatuko vizuri pia tunaweza tusifanye, na hakuna mtu anaweza akafanyaje akatubana.
Akakubana.
Kwa hiyo naamini wanafanya kwa hivyo, lakini wanachungulia pia fursa ya pengine ya kuja kuyafanya haya yote watakapoona njia imekaa vizuri.
Vilabu vingi sana ukiviuliza, na hata kuna mtu mmoja wa klabu pinzani na Yanga nilishawahi kumuuliza, akaniambia hakuna biashara kichaa kama ya jezi. Yaani ni biashara kubwa ukiiandika kwenye makaratasi. Yaani ukipiga mahesabu hivi, ukiuza jezi hizi, ukipeleka hizi Arusha, hizi Mwanza, ukapiga hizi, ukapata hii, ukitoa hii, unapata hii. Yaani ni hela ziko nyingi sana. Lakini anasema kiutendaji hailiko hivyo kama watu wanavyozungumza. Lakini huyu bwana kaingia mkataba wa pili tena, inaonekana kama ni inalipa, ila ni namna ya kusimamia.
Kinachotokea ni kwamba mimi na mtoto wangu, sawa bwana, nimechukua nguo nataka nimvishe. Hawezi kupendeza bila kuwa na mwili ambao kidogo mzuri, nuru iwepo.
Yaani nguo isionekane iko kwenye enka.
Sasa GSM wanachokifanya wao ni kitu ambacho kipo wazi kabisa kwamba lazima tumepeleka jezi sawa, lakini tumeona kuna fursa nyingine. Wakati huo tayari tumeshawekeza hapa, tunamlipa kocha, tunalipa wachezaji wakati mwingine, tunalipa kambi wakati mwingine. Tutanue basi kile ambacho tutakiingiza, tusibaki tu katika jezi, kwa sababu leo kanaweza kaja mtu hapa akasema bwana Yanga, mimi naomba nitengeneze vitu vingine, na ikaenda haraka haraka yule akapata ile tenda. Kwa hiyo nyinyi mmeshafanya kitu kikubwa kuiweka klabu katika level fulani, alafu anakuja mtu kuja kuchukua. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni sawa kabisa kwamba okay, tumeshaweka pesa yetu katika jezi, si ndio? Na tumewekeza tena katika kuwalipa baadhi ya watendaji ili timu iwe na matokeo mazuri na timu iwe na shape nzuri, yani muonekano, yani Yanga inukie tuseme. Sasa tayari inanukia. Nafanya nini tena? Naongeza vitu vingine ili niweze kurudisha kile ambacho nakitoa.
Nilikuwa napitia pitia hapa ndani kabla hujaendelea Gift, tutajazia hapo.
Lakini
Wengi wameandika kuhusiana na mkataba mpya. Naona hapa Albert Moland mshikaji wetu huyu ameandika hapa kwenye Championi, GSM wasaini mkataba mwingine mpya Yanga. Ukiangalia kote sijaona mahali hata kwenye Bingwa pia imeandikwa, lakini sioni sehemu ambapo waandishi wameingia wameenda mbele zaidi kuuliza amefaidikaje na mkataba wa awali mpaka kwenda kwenye mkataba wa pili.
na hata Bingwa nimeiona pia awali.
Wenyewe wamechukua tu kama habari tu ya kwenye press na kuiweka na maisha yameenda.
Nilikuwa nataka nianzie nyuma, lakini ngoja nitaanzia hapo. Uzuri ni jambo ambalo linaendana. Kwanza, kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kwa kutumia kivuli. Mfano tumeona namna ambavyo huu mkataba ambavyo huu mvutano ulivyokuwepo. Nitakuja kuzungumza na nimesikia kama Lastech yupo kwenye line.
Naona Lastech tuko naye bwana.
Yeah.
Lastech, mambo vipi kaka?
Salama kabisa Kabombe, habari za studio huko?
Huku studio kwema bwana, muda kidogo hatujaonana, naona bwana COVID-19 anaendelea kututenganisha.
Kabisa kabisa, na sisi kama kuchukua tahadhari leo tumepumzika nyumbani na kuepuka mizunguko ambayo haina lazima.
Sawa bwana, bwana Gift Macha yuko tayari kuzungumza nawe.
Lasteki, karibu tena kwenye kurasa za mwisho.
Asante sana. Asante sana. Bahati nzuri unaona kama natoka jasho, nilikuwa nafanya fanya mazoezi kidogo asubuhi hii, na nilipopata mwaliko huu nikabidi niende moja kwa moja.
Kwamba wewe umechukua kwa hiyo wewe umechukua mtazamo ule wa rais wa Uganda Yoweri Museveni kufanya mazoezi nyumbani.
Kabisa kabisa, mambo ya kukimbia barabarani, sijui kwenda kwenye gym, hiyo kwangu hapana kwa sasa hivi, maana hali sio hali.
Ya, tupo kwenye kurasa za mwisho. Bahati nzuri umekuja wakati ambapo tuna mjadala naweza nikasema mzito kati ya GSM pamoja na Yanga, mambo ya kimkataba na mambo ambayo sio ya kimkataba.
Ndio.
Wewe kwanza kurejea kwa GSM na kuondoa kwa tofauti zilizokuwepo, vyombo vya habari hasa magazeti, ni kwa kiasi gani tunaweza tukasema imewaboost au wamefanya coverage hiyo kwa wiki hii?
Kitu cha kwanza Gift ninachoweza kusema ni kwamba kurejea kwa GSM inaweza ikawa ni neema kwa Yanga, ni neema kubwa, lakini pia kwenye vyombo vya habari tunaweza kushuhudia kwamba stories zitazidi kuwepo. Ukiangalia kwamba walikuwa ndo wana boost usajili wa Yanga, tumeona Papishi Shimbi juzi wanasema amekamilisha, amemalizana na Yanga. Kwa hiyo ni mwendelezo ambao tunaona sasa Yanga wanaweza kujitanua na kuweza kujitamba kwamba sasa hivi tunaweza kwenda mbele sababu pesa ipo, na unajua GSM takribani wachezaji watano sita iliweza kuwagharamia, iliweza kulipa fedha zao za usajili, lakini pia inalipa mishahara. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kwa kiuandishi ni kwamba inaweza ikatusaidia kwa sababu tutakuwa tunapata habari mpya mpya kuhusu usajili na kuhusu maendeleo ya timu kama timu, kwa sababu unajua
Swali moja la mhariri Elias Kambili hapa alikuwa anauliza ni
hizi timu bila fedha huwezi kupata hata, kwa sababu wananchi hawa watataka.
last take, swali moja hapa kutoka kwa Kambili alikuwa anauliza kwamba ni Kambili au Kabombe kwamba habari hizi za usajili magazeti yote sasa yanawauliza GSM badala ya kuwauliza Yanga kwamba mnakwenda kufanya usajili wa aina gani.
Kwangu mi naona kama sio kitu sahihi sana, lakini kinaleta picha fulani ya sintofahamu, kwa sababu sasa kama vyombo vya habari sasa hivi tunaanza kuegemea kwa mfadhili au mdhamini kuuliza usajili, inamaanisha hata sisi wenyewe vyombo vya habari au watu wameshaona kwamba ule uongozi uliopo kwenye Yanga pale kwenye Yanga, uongozi wa Yanga ni kwamba hauna kazi yoyote, uko pale kwa ajili ya kuratibu labda mechi na nini, lakini kwenye swala zima la kufinance players, kulipa mishahara, kusajili, inaonekana ni swala ambalo lina uongozi wake ambao ndio huo uongozi wa GSM, kitu ambacho sio sahihi. Nafikiri ni high time pia kwa klabu ya Yanga kuweza kuweka mfumo ambao ni thabiti, ambao unaweza kumfanya yule mdhamini kuweza kuthamini viongozi walipo, wale viongozi wa Yanga walipo, kwa sababu unajua mdhamini anapojitokeza anaenda kumsajili mchezaji alafu kiongozi yupo zake tu pande huko amekaa au amekaa sehemu fulani, hajui kinachoendelea, ni kitu kibaya na kinaweza kuleta mgogoro baadaye, na ndicho kilicholeta huu mgogoro wa hivi karibuni. Tukashuhudia baadhi ya wajumbe wakiachia nafasi zao.
Last take, Elias Kambili, nimeona kama una swali.
Yaani kweli last week kwamba kipindi hichi cha nyuma kidogo ambacho tupo kwenye magazeti kulikuwa na ile formula kwamba habari za usajili tunauliza kupata ripoti ya kocha, nani aachwe, nani asajiliwe, na tulikuwa tunapata nafikiri Gift. Sasa hivi wao wana base sana sana naona kwa watu wenye fedha peke yake. Sasa sijajua shida ni nini sasa.
Nafikiri kuna problem kwenye football administration yote, kama hapa Tanzania kuna problem kubwa. Usajili umekuwa ukiamuliwa zaidi na yule mwenye fedha. Kama unakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunasikia Simba kule kwenye klabu ya Simba, mchezaji huyu ni wa mwanachama huyu, mchezaji huyu ni wa mwanachama huyu. Kwa hiyo siku ambapo mkimtibua yule mwanachama anayemfinance yule mchezaji, anayemlipa yule mchezaji, anamwambia mchezaji wake goma. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nafikiri mpaka sasa hivi kinahitajika kufanyiwa kazi, na hili ni swala zima la la nguvu ya klabu, nguvu ya uongozi wa klabu. Lazima mdhamini anapokuja au mwenye pesa anakuja, anatakiwa afate taratibu za kiuongozi, ajue kwamba kuna uongozi fulani na huu uongozi ndio wenye mamlaka ya kuzungumzia swala fulani, na hili swala la udhamini, mimi na nafasi yangu ya kuzungumza ni hiki, lakini sio unatoka mdhamini mbele unaanza kusema bwana, mimi namtaka mchezaji fulani, namsainisha mchezaji fulani, huku kocha pia na yeye ana mapendekezo yake hayazingatiwi. Kwa hiyo kuna leta vurugu, na vurugu yake inakuja kuwa kubwa pale ambapo unakuta mmekosa mafanikio, ndio mtaanza kusema mchezaji huyu alikuwa wa kiongozi huyu, mchezaji huyu alikuwa ni wa mdhamini, mchezaji huyu mzigo alikuwa ni wa kocha. Kwa hiyo mwisho wa siku inaleta mazingira ambayo yanaletea timu ikose mafanikio makubwa.
Lastek, kwa kumalizia, labda kabla sijakurejesha kwa Pascal Kabombe kama ana swali lolote, nafasi ya vyombo vya habari hasa magazeti wakati wa mvutano kati ya Yanga na GSM, walijitahidi kwa kiwango gani kufanya coverage ambayo inaleta usuluhishi kuliko kuchochea mgogoro?
Mimi nachoweza kusema na narudia tena, kama unakumbuka wiki mbili nilizokwambia, ni kwamba waandishi kidogo tumejisahau, hatuwezi kuchunguza mambo kwa kina. Tumejaribu kuangalia juu juu tu kwamba kuna kamgogoro haka kameisha juu juu, lakini hatujapata details ndani, mgogoro ulikuwa ni nini na nini, nani alikuwa chanzo. Tunaambiwa mtu fulani shida, huyu mwingine naye anasema mtu fulani shida. Kwa hiyo tulikosa issue nzima ya uchunguzi na tuliishia tu kuripoti juu juu, mgogoro unaisha, tunapotezea. Kwa hiyo kweli mimi siwezi kusema vyombo vya habari moja kwa moja vina mchango mkubwa wa kumaliza mgogoro, hapana. Saa nyingine vinachangia kwa kiasi fulani kuongeza ule moto wa mgogoro, na kwenye mgogoro, unajua kwenye timu hizi mwenye fedha ndo anashinda mgogoro. Kama unaona wajumbe waling'oka, wengine wametimuliwa, wameteuliwa wengine, lakini yule mdhamini yuko pale pale kwa sababu yeye ndo mwenye kisu, na kila mtu anaangalia mwenye fedha ndo anabidi akae pale, sio mtu ambaye anakuwa anaongea au anapigania haki ya mtu fulani au ya wananchi fulani.
Pasco, kuna lolote?
Mimi kwako sina swali kwa sasa, nikuache uendelee na mazoezi bwana. Malizia malizia kidogo mazoezi, najua si afya, najua unatafuta njaa, unatafuta appetite ya breakfast. Asante bwana Lastek.
Asante sana na nyie na washauri bwana, mpige pige mazoezi hata kama mnapita huko studio moja kwa moja, lakini mkikaa nyumbani unapasha pasha, tusije tukakaa baada ya miezi miwili hapa karantini au tukakaa ndani alafu Kabombe tukaona sura yako ya utofauti au Kambili hapo kitambi fulani hivi amazing. Kwa hiyo mi nachoweza kusema tu nawatakia kipindi kizuri na niko na wanakurasa wote kwa sasa hivi.
Shukrani sana Lastek. Nikwambie tu hamnaga kitambi amazing. Kitambi ni kitambi. Wewe una kitambi amazing. Yaani kinakuwaje amazing?
Kwani kitambi ni nini? Mimi nafikiri hamna mwenye kitambi hapa.
Ba turudi naam, sasa tulikuwa kwenye ile swali letu.
Nilichokuwa nasema na nashukuru Lastek amekizungumza pia. Nilikuwa naangalia namna ambavyo GSM wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanaisupport team na kuisaidia. Lakini viongozi lazima waangalie namna gani wao kama viongozi wanaweza wakatengeneza taswira ambayo itaonyesha picha halisi ya uongozi na nini ambacho wanakifanya. Mfano sasa hivi Yanga ina mikataba mingine ya udhamini. Najua mdhamini wao mkuu anawapa zaidi ya bilioni 1. Umeona?
Ndio.
Wana udhamini wa haki za matangazo ya televisheni wanapata almost zaidi ya milioni 500 kuendelea. Wana mikataba mingine, wana mkataba na kampuni ya gesi, lakini pia wana mapato yale ya viingilio vya mlangoni. Kwa hiyo ukifanya kwa
Nadhani kampuni moja ya maji kama sikosei.
ya maji kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo unapofanya makadirio ya unasema zile hesabu za ambazo sio rasmi sana, inaweza ikaenda kwenye 2.2 billion, 2.5 billion kwa mwaka, kwa maana kwa mapato ya jumla. Kwa hiyo lazima pia watuambie hizi fedha zinatumika kwenye maeneo gani. Yaani tujue, lakini pia kwenye kwa sababu kuna haya mambo ambayo GSM wanafanya nje ya mkataba, lakini kimkataba kuna fedha pia wanawapa kwenye magodoro na kwenye jezi.
Anatoa.
Kwa hiyo lazima kuwe na tujue kwa kwamba wao wanapewa sapoti nje ya mkataba kwa kiwango gani ambacho kinapelea. Yaani bajeti ya timu ni shilingi ngapi? Mapato ya timu yanakava kiasi gani? Anayesapoti anakava kwa kiasi gani?
Mimi kuna vitu naviona viwili hapo.
Ili kuweza kuwa yeah.
Hilo ambalo unalisema wewe, kwa sababu sasa hivi anazungumzwa sana GSM. Yaani kuna wadhamini wengine wamesahaulika. Hii ni nini?
Kabisa.
GSM ametumia Loophole vizuri tu kwamba okay, naweza nikaingia hapa nikafanya hivi hivi hivi, kwa sababu alikuwa nje aliangalia kabisa kuna kitu pale hakiendi sawa. Na nikiingia hapa nikifanya hivi nikifanya hivi vitu vitaenda sawa. Kwa hiyo ameingia na ile marriage anaipata kisawa sawa. Ukitaka upate marriage katika timu zetu hizi, fanya kitu ambacho moja kwa moja kitampa shabiki furaha. Sasa huyu anasajili, anafanya hivi, anafanya hivi, inaonekana. Kitu kingine umeona Plastic amegusia hapo kwamba watu sahihi wa kuwauliza ni viongozi. Sawa, hatukatai. Lakini kiongozi anatafutwa, anaulizwa mna mpango gani ya usajili, hana jibu sahihi.
Hana jibu.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni wakati wa viongozi wa hizi timu kuwa karibu sana na ambao wanawasaidia ili kujua bana, hey, vipi bana sasa hivi okay sawa, huyu fresh. Lakini naamini zaidi kwamba GSM au wadhamini wengine wa hizi timu sio wajinga from nowhere tu wasajili mtu kumpeleka, lazima kutakuwa na communication. Sasa wewe ukijilei kutoa communication, mwenzako anaitoa, akiitoa manager anapata yeye.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba uongozi wa Yanga umekaa pale kumsimamia huyu atekeleze mambo yake ya kuisaidia timu.
Sasa kuna no. Ni hivyo kwa tafsiri iliyokuwa wazi, lakini tafsiri ambayo iliyopo wao wamekaa kwa sababu wanaona kwanza hawana uhakika. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba tutamleta fulani wakati si wewe unazungumza naye. Lakini wewe unaweza ukafanya follow up kwa yule mtu kule kwamba okay bwana, hey, tumefika asilimia ngapi? Okay fine. Kwa hiyo afisa habari akiulizwa anakuwa na jibu la moja kwa moja. Lakini mara nyingi unaona kwamba anaweza akamwambia bwana labda tuandalie kitu fulani, kweli kikaandaliwa pale, lakini mwisho wa siku anakuwa kuna shida.
Unajua kwa Yanga kwa
Swala la fedha, hawa wanatoa kiasi gani, kiasi gani, timu zote hizi ukienda kwenye mkutano mkuu mnapewa ile kwamba hiki kimeingia kutokana na hiki, hiki kimeingia na hiki.
mkutano mkuu lazima
Sasa katikati ya msimu kama hivi, alafu mtu kuja kusema ah, jamani huku tunapata hivi tunapata hivi, ni ngumu kwa sababu wanachama wa kawaida kuna baadhi ya vitu hawavijui na ni ngumu sana kumwelekeza kwa kila siku. Kwa mfano, mnamdhamini ambaye anataka kuwapa labda milioni 500, si ndio? Labda ndani ya robo ya ligi. Kile kipindi kimefika, hii fedha imechelewa. Kama imechelewa, mnabidi mfanye kitu kingine kupata hii fedha kwanza ili mvuke pale, alafu mbele muende. Ni nadra sana kupata mtu anakupa shilingi 500 alafu mrudishie 500. Atakwambia tu bwana, mimi nakupa 500 lakini nirudishie 550.
50.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa ndio uendeshaji wa timu
Sasa
kwenye hili swala la
kitu
zetu mara nyingi.
usajili tuelewane nani Gift.
kimoja kabla ya kwenye usajili, amezungumza kuhusu mkutano mkuu kwamba ni haki na wanapokuwa kwenye mkutano mkuu kwamba hizi taarifa zinakuwepo. Lakini kumekuwa na tabia hapa karibuni. Kwanza mfano, viongozi wa Yanga tangu wameingia Mei mwaka jana mpaka kabla ya corona hakuwa na mkutano mkuu, ambapo kikatiba iko wazi mkutano mkuu inabidi ufanyike mkutano mkuu wa kawaida mara mbili kwa mwaka.
Kwa mwaka wa dharura.
Alafu kuna mkutano mkuu wa dharura. Mfano kama sasa hivi hao walivyokuwa suspended, kama kusingekuwa na ili janga la COVID-19 wangeweza wakaitisha mkutano mkuu wa dharura. Lakini pia mkutano mkuu wa dharura umeainishwa, kuna muda lazima muwepo kwenye uongozi muweze kuitisha mkutano mkuu wa dharura. Kwa hiyo fikiria, wanakwenda kumaliza mwaka hawajafanya mkutano mkuu. That means hawawezi kutoa hivyo vitu. Pengine tunaweza ukavuka ukaenda mwaka wa pili.
Ndio. Mapato na matumizi kwa mwaka.
Na kumekuwa na trend kwa siku za karibuni kwa vilabu vyote ya kuitisha mikutano ya dharura. Mkutano wa dharura hautoi hivi vitu. Yaani mkutano wa dharura unakuja kushughulikia jambo la dharura yenyewe, lakini mapato na matumizi na nini na zile ambazo ni za ajenda za mkutano mkuu wa kawaida.
Dharura yenyewe. Ile sio dharura.
Unajua mkutano mkuu wa kawaida, bahati nzuri kikatiba ya timu zote mbili hizi kubwa, kwa sababu hizi ni Kurwa na Doto, kikatiba zimeainishwa ajenda za mkutano mkuu wa kawaida iko moja mpaka mwisho. Yaani kama kuna kitu cha nani kitaongezwa, lakini ajenda zile zipo.
Mengine.
Kuna kipindi hapa Yanga atakukutana hapa kuhusu marekebisho.
Waliitisha mkutano mkuu wa dharura
Lakini sasa ule mkutano wa dharura usingeweza kufanya yale
Kwa sababu ya
kazi
marekebisho. Kwa hiyo ikabidi wasubiri tena mpaka mwaka ufanye nini?
muda.
Utimie sasa.
upite.
Ndio mtihani.
Lakini wangeweza wakaitisha mkutano mkuu wa kawaida ambayo kikatiba imeainishwa muda ambao mnatakiwa muutumie kutangaza mkutano, siku ambazo mnatakiwa mzitoe ajenda na vitu kama hivyo.
Ni mwaka.
Lakini ile ilikuwa ni kama kukurupuka fulani hivi na kutaka kufanya
Na nadhani ni muda sasa wa Yanga kuweka kanuni za usajili kwao. Yaani so namna ya kusajili wao. Yaani nani anasajili na anasajili vipi, kwa sababu alichokifanya GSM mimi sioni kama kina tofauti na alichokuwa akifanya kina Ben Club, kina Sefu Magari. Bora hata Magari alikuwa haonekani, lakini Ben Club tulimuona kwamba amemsainisha mtu tena nje ya nchi anamleta. Yaani si kitu kipya. Ni jambo ambalo lipo kwa Yanga.
Unajua kuna vitu vinaendelea.
Pengine ni kuweka tu kanuni kwamba sasa wewe bwana, sisi tunamtaka huyu tupatie, au tunamtaka mchezaji wa nafasi fulani, ukimpata wewe tuletee. Alafu wao ndo wamtambulishe. Si nadhani ndio ilikuwa kesi kubwa.
Sisi tunahama katika mfumo, unajua. Huu mfumo kuhama inabidi tuhame taratibu mno. Yaani tusikomfo kama saizi utaona kama hivyo mtu amesajiliwa na huyo, alafu kesho mtu anakuwekea picha ya Aston Villa na Yanga. Hivi tuwezi kuvifanisha hivi.
Dunia mbili tu.
Usajili wa Aston Villa jinsi ulivyo, format yake ni tofauti kabisa na huku.
Yeah.
Kwa hiyo huko tutafika, lakini ni taratibu taratibu mno.
Taratibu.
Ndio maana kipindi kile Simba nayo ilikuwa hivyo hivyo. Mtu akiamua kusajili yeye anafanya hivi, anafanya hivi.
Sio kipindi kile, mwanzoni mwa msimu huu.
Yaani ni klabu zote. Kwa hiyo sasa kuna vitu vya kuhoji sana. Tuhoji katika jinsi klabu zinavyoingiza pesa kwanza, tuanze huku kwanza kwenye msingi.
Yeah.
Alafu baadaye tuangalie vitu vidogo vidogo vya mwisho hivi. Kwamba bana okay sawa. Sasa klabu inaweza kupata hela yake ni kila kitu fanya nafanya huyu sasa. Kama hela ni ya klabu. Huyu mtu kaja mimi nasaidia. Sawa bwana.
Lakini kitu kimoja ambacho Kambili ulikisema na mimi nikikazie
Wakati unanani hapo, niwaambie tu watazamaji wetu kwamba karibu tutaungana na afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Tunaendelea kumtafuta kwenye Skype alafu tutaungana naye kuhusiana na huu mkataba mpya. Naam.
mpya. Nitaka nisisitize hapo, alilisema Kambili kwamba lazima Yanga iangalie namna ya kuwapa hadhi yao wadhamini wake wengine. Kwa sababu huyu anakusaidia nje ya mkataba, ila mwenye pesa za mkataba ni huyu. Yaani huyu leo akiamua nani yangu msaada wangu umeishia hapa, utarudi kwenye mikataba. Jamani, huko kwenye makaratasi tuna shilingi ngapi, tunaishije? Kwa hiyo hawa wenye mikataba lazima waone namna gani ya kuwalinda. Na bahati mbaya mikataba hii imeshavuka nusu. Mfano kama mdhamini mkuu, unaona miaka miwili ijayo itakuwa imevuka nusu, itakuwa mkataba unaisha. Kwa hiyo lazima uende unamtengeneza namna gani, ama anaweza akakupa udhamini mwingine, lakini pia kuna mtu mwingine anaangalia, sio huyu tu ambaye unategemea kuongezee.
Sasa hiyo Gift mimi naona kitu kimoja hapo. Kwamba Yanga sawa. Wao hawajamnyima yule mdhamini mwingine kuja kuweka vitu vyake. Kwa mfano, mimi sina kuvaa kwenye jezi. Kwa hiyo kuna vitu vingine wewe ndio unatakiwa ujiongeze sasa ujue kwamba okay nafanya kitu gani kwenda kupata mileage zaidi. Kwa sababu katika mkataba nafanya kwenye uwanjani bana zako zipo. Kila kitu kipo. Kila kitu. Lakini sasa wewe, yani wewe umekaa unasikilizia tena eti Yanga waendelee kufanya kitu kingine.
Haya. Bwana Kambili, shukran sana pamoja na Gift Macha. Naambiwa tayari yuko kwenye Skype Antonio Nugaz. Antonio Nugaz, salamu vipi huko? Tuendelee kuwapa ama?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, na kila kitu kitaendelea kukaa vile inavyotakiwa ndugu yangu, ili kuweza kuendelea kuwapa salamu wale wote wanahitaji salamu, na akhiri salam ni kuambia assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bwana, zungumza na Gift Macha kidogo alafu mimi nitakuja kwako baadaye.
Gift Macha nimemsikia na nimemsikia na mitazamo yake ya kiuandamizi. Sasa hiyo mitazamo ya kiuandamizi Gift Macha, nataka nikutoe shaka tu, this is another level brand ambayo inakwenda kutengenezwa inshallah. Na wewe najua upande wako ulipo, lakini sasa twende kiweledi zaidi.
Nugaz, kwanza nikuhakikishie kwamba hapa tuko waandamizi wawili na Kambili mmoja. Lakini kwanza ni tuwapongeze kama Yanga kwa kumaliza huu mvutano. Ilikuwa ni kiu ya watu wengi kuona kwamba mnamaliza mvutano uliokuwepo kati ya mdhamini pamoja na club. Lakini sasa mdhamini amerejea, lakini si tu kwamba amerejea kwa maana ya kumaliza mvutano, amerejea na makali zaidi kwa maana ya kusaini mkataba mwingine.
Interesting.
Kama club, labda utuambie kwa kifupi kuhusu mkataba huu mpya.
Vingine huwa vinakuwa revealed na kuwa announced by mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti wa Young Africans Dr. Mshindo Mbete Msola atakuja kuweka bayana kila kitu kwenye mkutano mkuu kwa wa mapato, matumizi na vile ambavyo vinatakiwa kufanywa na club as a club, vile ambavyo inatakiwa kuendeshwa. Lakini hayo yote sisi tunakuwa tu tunapata zile taarifa kwa wasaa mwafaka, lakini vingine kutokana na level ranking ya kikazi, mwenyekiti Dr. Mshindo Msola ama katibu mkuu ndo anapaswa kuvizungumzia.
Nadhani hili linahusu moja kwa moja nyie kama kitengo cha habari, ambako nadhani ndio idara ambayo wewe unawajibika moja kwa moja. Mpaka sasa hivi kitengo chenu hakidhalishi fedha zozote kwa maana ya kuingizia club mapato. Mkataba huu mpya sasa unawapa fursa gani ya kukijenga na kukiimarisha zaidi kitengo chenu?
Kwanza unakosea ukisema kitengo hakizalishi. Unanikosea mimi ambaye Ndio ni fans engagement officer ambaye nimeweza kuengage watazamaji na mashabiki kuweza kuvunja rekodi ya mapato ya taifa ya nchi hii kwenye kukusanya kodi kwenye mechi za derby, ambayo ndio Young Africans pekee imekuwa ni timu ya kwanza kuweka rekodi hiyo chini ya uandamizi wangu, nikiwa napigia ule mdomo na kuzungumza kwa kina kuhusiana na brand ya Young Africans. Kwa hiyo tumeweza ku break through na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutangaza kupitia kwa msemaji mkuu Bwana Hassan Abbasi. Nadhani hilo usilipepesee macho. Kwa hiyo ukisema hatujaingiza umetukosea Gift Macha, unatukosea wewe.
Nugaz, labda kabla sijakuuliza swala la mwisho na kurudisha kwa Pasco na Kambili, utuambie sasa nyie kama klabu mnalinda vipi maslahi ya wadhamini wengine wakati huu ambapo GSM inawasaidia kwenye mambo mengi ya ndani ya mkataba na nje ya mkataba?
Maslahi yatabakia pale pale na maslahi mapana yatazungumzwa kwa upana ule ule, ila tu kuna utofauti kati ya main sponsor, core sponsor and sub sponsor. Na main sponsor inajulikana kabisa ni SportPesa, ambaye core sponsor anajulikana ni GSM Form, lakini GSM Africa ambayo ni GSM kama GSM wao ni wadhamini wa hisani na wafadhili na pia ni wawezeshaji. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa nafasi yake, kila mmoja atatajwa vile, na Taifa Gesi vile vile ambaye yupo kwenye nafasi ya usub sponsor pia anaingia kwenye nafasi hiyo. Na hiyo nataka nikutoe shaka ndugu yangu Gift Macha, popote ambapo wewe unapokuwa unapawazia kwa namna moja ama nyingine, tutalinda haki, tutalinda misingi, tutalinda mikataba na tutaweza kuzungumza kila ambaye anafanya kila kitu stahiki kwa kiwango sawa, kwa sababu hata ukitazama distribution ya namna logo ikae wapi, kipi kikae kipi, kipo sahihi, lakini anazungumza zaidi kwa mtazamo, kwa sababu mfano
Nugaz, naona mtandao umepotea kidogo.
Okay, naona Nuga.
kama imetoka bonus utazungumza kuhusiana na GSM Pascal Kabombe.
Naam, nilikuwa ni kuuliza swali moja tu kwamba kuhusiana na Yanga imeonekana kuna wachezaji kama watatu hivi wanatajwa tajwa akiwemo Makambo, lakini kuanzia juzi na jana sana sana kuhusiana na Chama kwamba ukionekana kwamba unamwambia nani Harris kwenye Instagram kwamba utamtumia namba yake awasiliane naye, lakini pia kuna taarifa kutoka Yudi Songo kwamba mtamchukua mtu Yudi Songo. Hizi habari kidogo wana Yanga wanatamani kuzipata.
Habari zozote zitakuja kwa wakati sahihi na muda sahihi, kila kitu kikiwa na mantiki sahihi. Pasco, usiwe na pupa. We Young Africans kupitia brand chapa GSM wanasema ana uwezo wa kumleta mchezaji yoyote ndani ya dola 100,000 mpaka 200,000 kushuka chini, B class player Africa ambaye mshahara wake hautozidi dola 20,000 kuja kuitumikia Young Africans, kukiimarisha, kukiweka kuwa ni kikosi attractive and competitive. Nitumie maneno mawili, attractive and competitive, kiwe kinavutia na kiwe ni cha ushindani kikosi cha Young Africans, lakini vile vile kuweza kufanya usajili wa nguvu kurudisha ile himaya ya ubingwa kwa mwaka 2020 2021 insha Allah. Mbali ya hilo pia hivi karibuni wanachama wa Yanga from next week insha Allah wajiandae kwa ajili ya maingizo mapya, ingizo jipya, toleo jipya vile vile naweza nikasema la jarida la Young Magazine ambao linatoka next week insha Allah, na litakuwa likipatikana kwa shilingi 5,000, na ni moja ambayo kama Gift Macha aliponiuliza how do you create source of income. Kwa hiyo hiyo ni moja ya source of income ambayo tunakwenda kuifanya kama kitengo cha habari kwa kushirikiana na mwenzangu niko naye. Kwa hiyo tunachotakiwa wanachama mashabiki wa Young Africans ni kusupport merchandise za Young Africans na kusapoti jarida ili tuende sawa kwa muda mwafaka na time husika. Ndugu yangu Pascal Kabombe,
Kuna mtu yote ambaye tayari ameshaenda Zambia?
wape salamu.
Nugazie.
Namba zipo, hamna kwenda Zambia ndugu yangu, na tutakwenda mpaka Algeria. Ondoa shaka, safari hii hakuna mchezo mchezo.
Kambili, kwa kumalizia, Kambili una lolote?
Mimi niona kwenye Mwanaspoti hapa kuhusu ishu ya Mpiana Moses, huyo FC Lupopo. Sasa Sasa hivi mpo kwenye bato na Simba inavyoonekana, na tunarudi pale pale Nugaz. Sio unacheka, kuna kitu kimoja kipo kwamba Luis ilikuwa hivi hivi, Yanga ilimspoti ikamuona, lakini mwisho wa siku watu wakanyakua. Sasa huyu Mpiana Moses unatuambia nini Nugaz?
Tutawapiga chenga ya mwili safari hii, tunawatajia kushoto, tunapiga kulia. Tushagundua kwamba kuna namna ambavyo ukikisema na watu wengine wanakipeleka upande mwingine. Kuna namna ambavyo tumeshaona ule utunzaji wa siri baadhi inakuwa ni ngumu, kwa sababu watu wanapenyezeana kwa mapenzi kwamba bana, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Mwingine anaweza kujikuta anakwambia, lakini kwa kukupenda tu, lakini sio wewe kusambaza. Lakini hakuna siri ya watu watano wala siri ya watu sita. Atafanya mmoja, atasimamia mmoja, atakuja kulimaliza mmoja. Hiyo right of exclusivity itabaki kuwa ni ya Yanga, wengine watakuwa ni tetesi tu, lakini niamini mimi, insha Allah we'll make it happen, na tutaitengeneza kwa mujibu wa mdhamini mkuu SportPesa, branch hapa GSM na Taifa Gesi watatengeneza mfumo mrindimo wa kuweza kusajili wachezaji wenye viwango ili kuifanya Yanga kuwa attractive and competitive team in Eastern Central Africa.
Asante sana Antonio Nugaz, tukutakie weekend njema, endelea kuchukua tahadhari ya virusi hivi vya COVID-19.
Sawa.
Nashukuru sana mwandamizi Gift Macha, ila nataka nikwambie neno moja katika vitu vyovyote: hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Take care. Bye bye.
Na wewe pia asante sana.
Atatusaidia mahali Mwidi Salim Kidedea.
Amesema haina haja ya kwenda Zambia, namba wanayo.
Kuna kitu amekizungumza hapa.
Namba wanayo.
Nafikiri ni ya jarida, ni issue ambayo Yanga sasa inabidi wawe serious nayo kwa sababu hii si mara ya kwanza.
Jarida. Si mara ya kwanza, yes.
Ilikuwepo mwanzo, lakini jinsi ilivyofutika futika ndio hivyo tunajua. Lakini kama amerudi na kitu kama hichi.
Jarida lilikuwa moja jarida zuri sana lile la mwanzo kipindi linasimamiwa na Dismas Teni, akina mikono mikono akina Alikamwe pale na nini.
Yeah.
Ilikuwa moja kati ya jarida moja zuri sana lakini sijui.
Waandamizi wengi walikuwepo, lakini ndio hivyo tena. Cha msingi ni kitu ambacho kinaandishwa na club basi kiwe kinadumu.
Naam.
Yaani sio kinakuwepo tu hivi.
Kiwe na mwendelezo.
Alafu si mbaya kwa club zingine nazo kuiga, unajua eh.
Yeah.
Sababu tumeona kama
Sasa aloanzisha mwenyewe kakwama, wewe unaigaje?
Lakini hata Simba ametoa moja tu, nadhani walivyokuwa wanatangaza management mpya, mpaka leo hatujaona la pili.
Walitoa niliona tulipewa kopi hapa ofisini kwenye ofisi yetu ya sports.
Walitoa moja. Shida anavyosema Kabombe ni mwendelezo. Hata TFF walitoa tena peji 80.
Walitoa kama mara tatu mfululizo hivi.
Achana na zile newsletter za wiki, walikuwa wanatoa newsletter za kila wiki, ila jarida lile kubwa walitoa mara moja.
Ndio nakumbuka.
Moja.
Kuna moja lilikuwa na Samata, limoja likatoka lina Alinganzi.
Lilokuwa na Linganzi ndo la mwisho.
Ndio lilikuwa la mwisho na lijatoka tena na wao.
Yeah.
Inawezekana labda gharama za
Kuna vitu viwili ambavyo
Mwendelezo.
uchapishaji.
nafikiri tunapaswa kuviangalia sana. Nature ya Watanzania ipo vipi? Unajua usiweke jarida la kurasa 80 afu kila mwezi unalitoa afu unauza shilingi 10,000. Hilo utabaki nalo. Yaani cha kufanya unatoa kitu kidogo sana chenye content ya kushiba afu uza kwa bei rafiki. Lakini usiuze kwamba hili bwana kubwa kurasa 80 au kurasa 70 alafu eti niuze shilingi 10,000 au shilingi 15,000. Hilo utabaki nalo.
Lakini pia majarida mengi nadhani yanaendeshwa kwa fedha za wadhamini.
Wadhamini.
Unaweza hata ukaligawa bure, lakini ukawa na watu ambao wameweka matangazo wengi.
Yaani kwa namna ninavyoona mimi, namna ambapo kwa sababu yale majarida ni gharama kubwa, kwa sababu kwanza karatasi yake si nyepesi hivi, alafu inakuwa ni colored lote.
Yeah.
Basi angalau utoe kurasa 4 za matangazo.
Na kichwa ni kwamba kwenye hayo matangazo, unajua biashara ya majarida tunaizungumza kama biashara ya kilimo mara nyingi.
Yani full.
Kwamba matikiti eka 2, kila eka moja nitapata matikiti 1000, matikiti 1000, tikiti moja shilingi 300 ni tofauti. Kwa sababu ya matangazo tunayosema jarida lako la kwanza ukilitoa. Kwa sababu kama Yanga jarida lao hilo sijaliona, lakini automatically lazima kutoka na full page ya GSM hapo.
Yeah.
Lazima iwepo.
Sponsors wote.
Sawa, kuna maana wa sponsors wote hao kama unaweza kuamudu na wakatoa ile pesa,
Gharama za uzalishaji.
gharama za uzalishaji zinaenda sawa, lakini faida inategemea na kuuza kwa kopi moja moja.
Kuuza kwa kopi moja.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Unategemea mechi. Kwenye match day pale ndio uweze kuuza vizuri. Sasa linatoka saizi, tuko hivi, tuko ndani.
Tuna corona.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunamuomba Mungu tu.
Timing sio nzuri.
Mimi ninachozungumzia ni kwamba usipouza hata kopi moja usiwe na hasara.
Ya tuombe Mungu.
Yaani gharama za uzalishaji
Ziwe zimeshakuwa covered.
Ya zinawezekana.
covered.
Yeah.
Inawezekana kwa hiyo matangazo ambayo watakuwa wameyaweka. Inawezekana kabisa.
Kwa sababu gharama ya uzalishaji sio kuprinti peke yake. Kuna waandishi wataandika.
Ndio.
Sawa, hao wote watakiwa kulipwa. Na hawezi kukuelewa wakati mwingine kwamba na hivi.
Tutaombaomba article mule ndani.
Yaani labda hivi bwana Kabombe uandike, Gift uandike, labda fulani naye aandike,
Bumbuli bana ataka article hapo kidogo.
Yeah.
yote kuweka kwenye kitu kimoja. Lakini mwisho wa siku tuwapongeze tu kwamba wamefanya kitu kizuri.
Kikubwa ya.
Yeah.
Ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo itakuwa ni
Nimependa kauli moja ya Nugaz ya kwamba wanaweza kumsajili mchezaji dola 200,000 kushuka chini.
1 mpaka 2.
Yani 100,000 mpaka 2, maana 200,000 kushuka chini, si zaidi ya dola 200,000.
Yeah. Kushuka chini, yes. Si zaidi ya dola 200,000.
Ni kauli nzuri na inafungua sasa mwanya. Nadhani kwa watu hata wa magazeti kama wanaona, wanaweza sasa wakaangalia
Lakini unajua ametaja mshahara ambao ni pesa usajili kabisa.
isizidi dola 20,000. Of course, no, yani
Ambao ni milioni 40 nayo. Unamsajili mtu hiyo, unampa mtu kwa mwezi.
kwenye zile wanasema zile namba za mikataba zinavyohama. Yani dola 200,000 mkataba mara nyingi inakuwa ni dola 20,000 mara nyingi. Yani signing fee ikiwa dola 50,000 mkataba ni dola nani, salary inakuwa dola 5,000 izidi.
Okay.
Na kama Ajibu alikuwa anakwenda TP Mazembe, usajili ilikuwa signing fee dola 40,000, mshahara dola 4,000. Yani ndo zinaenda 4 kwa 4, 3 kwa 3, 2 kwa 2. Lakini ile wameweka ni maximum. Lakini kwetu ni mchezaji nadhani mpaka sasa hivi inacheza kwenye dola 100,000, yani expensive player ambaye ameweza kucheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ni hatua nzuri na nadhani wakiweza kusimamia hiyo itaongeza hasa unaposajili kwa taswira ile ya kushindana kwenye Kiafrika. Nadhani unaweza ukapata quality ya wachezaji wale ambao wanaweza wakaisaidia timu
Katika kuandaa majarida.
Mimi niliwaelewa sana GSM waliposema kwamba watahakikisha wanafanya usajili ambao msimu ujao watachukua ubingwa kwanza hapa, alafu baadaye unawaza kimataifa.
ubingwa kimataifa.
Ndio nimeona Champion hapo ameandika washinde wenyewe ubingwa msimu ujao.
Hii kauli ya kishujaa, japokuwa ukimwambia yule mwana Yanga kindakindaki anaona huyu jamaa anaongea vitu gani, lakini ukweli ndio huo.
Sawa sawa. Twende kwenye mapumziko mafupi alafu tutarejea. Naam, tumerejea kwenye kurasa za mwisho, lakini kwenye yale magazeti ya michezo inakuwa ni kurasa za mwanzo. Lakini magazeti yetu yale ya siku zote ambayo tunayasoma kila siku tunasema ya hard news ni kurasa zile za mwisho tunakutana na habari za michezo. Kuna mchezaji mmoja kwenye picha ya Mwanaspoti kama unaweza kuiona, ni kuonyeshe pale. Huyu hapa katikati, alafu imeandikwa Simba Yanga kitanuka kwa huyu jamaa. Mara nyingi huwa haitokei mawazo yakafanana ya Simba na Yanga juu ya mchezaji mmoja. Huwa kuna mmoja anakuwa amemuona, alafu katika kuzungumza zungumza zinafika upande wa pili, ndo vurugu zinapoanzia. Hili swala litakuwa kama la Miquissone.
Ni kama Nugaz jinsi alivyosema kwamba mara nyingi hizi timu, unajua mnaweza mkawa mna kitu, labda Simba wamepanga kumsajili Mbuyu Twite, sawa? Sasa kinachotokea, mimi naenda kwenye kijiwe changu naambia nyinyi mtakoma msimu huu, tuna Mbuyu Twite, bila kujua yule unamwambia vile huyo mtu wenyewe kwa hajasajiliwa, labda pengine hata simu hajapigiwa. Iliyotokea Simba kwa Mbuyu Twite, bwana mkubwa akaenda kule, ikatokea hivi, Yanga nao wakapitia. Lakini kinachozikosa hizi timu ni wenyewe kwa wenyewe kuwa na utani uliopitiliza, alafu watu kutokufanya kazi kwa kufata maadili.
Yeah.
Kwa sababu unajua unamtaka mchezaji fulani, sawa, okay, sawa, mimi namtaka huyu, basi nabaki kwa asili yenu ninyi wajumbe. Baada ya pale mnaanza kupanga labda huyu bei yake, klabu ina shilingi ngapi, mnampigia, mnakubaliana. Lakini sasa kinachotokea utakuta mtu wanamtaka mchezaji, yani ile ni chini, hata hajapigiwa simu, tayari mtu kishaanza kutamba, mtakoma msimu huu, tunamleta fulani hapa. Sasa yule fulani thamani yake utakuta labda ni milioni 20 labda. Lakini kutokana na nini jinsi mnavyovurugana, mnampandisha thamani mpaka milioni 75. Na kwenye soka hiyo ni biashara iliyo safi kabisa. Mimi nafurahi nikiona hivyo.
Na ikitokea timu imefanya scout au kama imeshirikiana na kocha, wanafanya usajili mzuri. Mfano usajili wa Makambo, alikuja akupigiwa sana hizi kelele sijui za nini nini.
Yeah.
Nadhani ilikuwa ni Zahera alimuona, akamwambia klabu anaweza akatusaidia, wakaangalia profile wakamsajili.
Na Makambo, Gift Makambo mbali,
Yeah, au Morrison amekuja.
Morrison ilikuwa ni kocha anamjua.
Yeah.
Kwa hiyo kocha alienda moja kwa moja na wale. Hakukuwa na mtu mwingine wa hapa katikati.
Yeah.
Kwa hiyo Morrison alipokelewa kama mtu fulani tu kaja, unajua Wa kawaida sana.
Wa kawaida, yeah.
Lakini baada ya ile mechi na Singida kule kuonekana, kumbe huyu mtu. Wale ambao walipokelewa kama tarumbeta, of course ndio ikawa hivyo tena. Maana kwenye mpira kuna patapotea. Kwa hiyo kuna kitu kimoja club inabidi zijifunze.
Nilikuwa nasoma hapo Mwanaspoti, inavyoonekana Simba ndo ametangulia huku kwa sababu amemnukuu mchezaji asema Simba anamfuatilia. Najua Simba ananifuatilia na walinipigia kujua matakwa yangu na nikawaeleza. Sasa nasubiria kusikia kutoka kwao.
Yaani
Kwa hiyo inaonekana Simba amewahi, ila Yanga sasa na wenyewe ndo wanataka kulipa kama kwa Lui.
kwa Luis. Yaani ni ushindani kote.
Tukifuatilia pia kwa Luis silikuwa hivi hivi kwenye gazeti hivi hivi kwamba Yanga walidelay kutuma tiketi ya Luis, sawa?
Yeah.
Kilichotokea Simba of course itakuwa hivyo tu, waliwasiliana na nani zao, mambo yakaenda vizuri.
Lakini Yanga amekuwa na bahati sana na Wakongomani kuliko Simba.
Kwa hiyo
Nakumbuka Simba tangu alivyoondoka kina Lino Mutombo na hawakufanya vizuri, yani hawana bahati sana na Simba kama Yanga.
Yeah. Yeah.
Yanga inaonekana kama na Kongo kuna kaundugu fulani hivi.
Yeah, of course wachezaji ambao wamecheza, Wakongomani waliocheza Yanga wamecheza kwa kiwango bora. Nadhani labda marehemu Patrick Mafisango anaweza akawa labda ndo mchezaji Mkongomani aliyefanya vizuri zaidi ndani yeah.
Labda kwa sababu ametokea Rwanda.
lakini kuna vitu viwili kwa Mafisango tukitazama hata jinsi alivyoenda Simba. Unajua ni tofauti na ile kumspoti mtu kutoka nje ya nchi.
Hakutokea kwao moja kwa moja.
Lazima tujue Mafisango Simba aliendaje, alichukua na kwa mazingira gani.
Walimchukua hapa hapa. Yeah. Yeah.
Wengi tunajua kipindi kile kwamba bwana huyu bwana huku da too much. Kwa hiyo tubadilishane, nyie chukueni Mudi, nyie tupe huyu huku.
Yeah. Tupe huyu.
Ndo anakuja huku. Bahati nzuri wale walikubaliana naye kwamba huyu tuende naye tu kwa hivi.
Yeah.
Matokeo yakawa hivyo. Kwa hiyo kitu cha msingi nafikiri kwanza klabu kabla ya jambo lolote lile kuwa na scout ambaye anafanya kazi kulingana na mahitaji ya mwalimu, na scout anafanya kazi karibu na mwalimu.
Ya mwalimu.
Sisi kinachotokea unajua kila mtu scout. Yaani mimi nipo kwetu huko Mtwara nimekaa zangu naangalia tu Ndanda timu yangu okay fresh.
Kila mtu anajua.
Huyu namba 6 anazima vizuri sana. Okay huyu Simba aliwainusha Simba huyu. Huyu mzuri.
Unajua hata Simba walivyomsajili Chama nadhani fanya scout nzuri sana. Unajua Chama anafika hapa watu wanamwambia ni hatari, watu hatari vipi?
Yeah.
Alipoanza kucheza watu ndio wanaona kumbe Chama ndo huyu.
Hatari atokea Chama.
Watu wakaanza kushangaa tena na ITC yake wakati ule ulichelewa. Kwa hiyo unapofanya klabu inapo muidentify mchezaji ikamfuatilia kwa kipindi fulani na kumsajili, hasa kama wameshirikiana na benchi la ufundi, uwezekano yule mchezaji kuja kufanya vizuri ni mkubwa sana. Lakini pia kupunguza hii, kwa sababu hata huyu Mkongomani umeona kama alikuwa aje kwa dola 30,000 itafika 50,000 ujue.
Yanga wataongeza.
Yanga wataongeza, Simba wataongeza, Yanga ataongeza, atakayekuja kumchukua lazima aumie kidogo.
Gift, unaona uwezekano wa Chama kwenda Yanga kama zinavyozungumzwa habari tangu jana?
Na
Yeah, upo. Na hasa nadhani mkataba wake pengine unaelekea ukingoni, kwa sababu Chama sio miongoni mwa wachezaji ambao waliongezwa mkataba mwanzoni mwa msimu huu. Yeye alikuja msimu mmoja nyuma, na tunajua mikataba yetu mingi ni miaka miwili.
Mingi ni miaka miwili.
Kwa hiyo anaelekea mwishoni mwa mkataba wake. Huwezi kusema kwamba hawezi kwenda Yanga, anaweza kabisa kwa jambo la maslahi, lakini nadhani kitu kikubwa ni nani ambaye anaweza akafanya mazungumzo mapema na kumalizana naye mapema, ndio ambalo linaweza likasababisha aende Yanga au asiende. Lakini pia faida moja ambayo wanayo Simba, kama msimu utamalizika, wana uhakika wa kucheza Champions League. Labda inaweza ikawa ni faida ya kuadi, lakini kwa maana ya maslahi, na tumeona GSM amerudi, nadhani Simba wanahitaji, wana kitu ambacho wanatakiwa kufanya na wakubali thamani ya Chama.
Hiyo ina add value kwenye
Nadhani kwenye ukifanya analysis ya kikosi cha Simba kwa misimu miwili, msimu uliopita na msimu huu, ukianza kuwarate wachezaji, nadhani Chama na rate namba 1 kwa thamani, kwa sababu Chama input yake ya msimu uliopita kimataifa kila mtu aliona nguvu ya Chama.
Kila mtu aliona.
Yaani kuna wakati Simba ilishakwama, Chama akasogea mbele akaamua, na sio mara moja, sio mara mbili. Utakumbuka mechi, watu watasema vita sijui na Nkana, lakini kumbuka mechi ya Mbabane ya marejeano ya kule, Chama aliweka mbili, mechi ikafa, lakini Simba anaenda na 4-1, ila watu walikuwa wana wasiwasi.
Ikaisha.
Lakini pia msimu huu unamzungumza Chama ambaye ndo anaongoza kwa assist, na nadhani kwenye top performance unaweza kumhesabu Kagere kwa namba 19, lakini Chama influence yake pale mbele, amekuja Kahata, amekuja Luis, ila Chama anabaki kuwa, amekuja Shibubu, ila Chama anabaki kuwa juu yao.
Amekuja Shaiboub.
Kwa hiyo kithamani lazima wamrate kwenye thamani ile. Wakizubaa anaweza akaenda Yanga na atawasaidia. Yaani sio kwamba tu anaweza kwenda Yanga, na akienda Yanga impact yake itaonekana.
Combination yake na Nyonzima ya msimu uliopita inaweza ikahamia upande wa pili.
Inaweza ikawa ni hatari sana.
Wewe hiyo nafasi unaiona au Simba hawezi kubali kwa namna Simba ilivyo kwa sasa?
yote mawili yapo kwa sababu hizi timu zetu zina kitu kimoja. Kuna kiongozi mkubwa tu, yeye bado analeta mchezaji kutokana na performance yake kwenye labda kupata kufunga mabao labda hivi na hivi. Yaani kuna viongozi bado hawajui kwamba mtu fulani huyu haonekani lakini ni muhimu sana katika timu. Chama ni mtu muhimu sana katika Simba. Ubora wa Kagere ambao tunazungumzia leo, Chama ameshiriki kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia kwenye Champions League msimu uliopita, Chama alifanya vitu vikubwa sana. Japokuwa Simba alikuwa anapoteza matokeo, lakini Chama mchango wake unabaki pale pale, ni mkubwa mno. Ni mtu ambaye katika klabu niseme naweza nikamrate kwa Yanga kama Shishimbi, niseme kwamba unaona kabisa kuna mechi Yanga anacheza lakini mambo yake yanakuwa sio mazuri, anapoingia yeye kuna kitu anakiongeza, timu inafanya vizuri. Sasa shida inakuja kitu kimoja. Wale ambao wanafanya nao kazi wanamleti vipi? Hapo ndo kunakuwa kuna shida sasa. Sisi huku nje tunaweza tukaona hivyo na shabiki mwingine naye pia akaona hivyo, lakini wale ambao wanafanya nao kazi wanamleti vipi? Kwa sababu mchezaji si tu kumuona uwanjani, kuna vitu vingine vya nje ambavyo viongozi pia huwa wanaviamua kwenye kubaki naye au kumruhusu aondoke.
Nadhani pia Chama ndo alisababisha Shibubu asionekane kama mchezaji. Yani kiwango chake kuwa kikubwa sana kumesababisha Shibubu, si kwamba hana kiwango cha kucheza Simba, lakini sasa anacheza wapi?
Yeah. Wapi? Yeah.
Inaonekana ndo amempoteza jamaa Msudani.
Lakini pia kitu kimoja cha kushangaza, yani inafikaje kwamba Chama anamaliza mkataba? Yani inawezekanaje?
Haiwezi.
Inawezekana. Unajua kuna vitu unakuja hasa tuyaache hayo. Yani Chama mkataba wake,
No, kuna vitu viwili hapo Gift. Chama anamalizaje mkataba? Mimi nakuita Chama bana, njoo tuzungumze.
Yaani mpaka unaisha hajasaini mwingine, ndo tafsiri yako.
Mchezaji kanapokuambia kwamba subiri tutazungumza, ina maana wewe pia uko 50-50 na yeye, kwa sababu kama unampunga si unaweka mezani, bwana wewe sikiliza, njoo tusaini mambo haya hapa.
Yeah. Yeah.
Kuna mchezaji nisha kumuuliza, bwana vipi? Akaniambia ni wewe kwa sababu mwandishi umeniuliza hivi nitakujibu kuhusu mkataba wangu. Lakini nashangaa mwenyekiti wa timu yangu naye aniuliza bwana vipi za habari, nasikia atakwenda timu fulani. Yeye atakuwa kufanya mimi kuletea mkataba mpya.
Sio kuniuliza.
Bwana mkataba huu hapa, saini hapa, ubaki na sisi, sio kuniuliza hivi tena. Kwa ni vitu ambavyo vipi na sisi pia tutakuwa tujifunze.
Yeah.
Kwa sababu hizi nafasi za uongozi hakuna ambaye kamezaliwa nazo. Za katika hizi timu itakwenda leo mwandamizi Gift unakaa katika upande wako bana, njoo kaa hapa hivi na hivi, unaweza kuanza kama hivi afisa habari, kesho ukapanda juu.
Leo kesho.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, hao ni binadamu kama sisi hivi hivi.
Yeah.
Leo tunawasema, lakini kesho unapewa jukumu na unafanya vile vile. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya vitu ambavyo vya marudio.
Kuna
Nachukua maneno yangu. Kama Chama miezi 5 au 6 iliyopita angeongeza mkataba na Simba, leo hii mkataba atakaoongeza, hata kama atabaki Simba, milioni 30 40 juu lazima. Yaani kama walikuwa wamsainisha kwa dola 50,000 miezi 5 iliyopita, sasa hivi itafika dola 70,000 au 80,000.
Kabisa. Itabidi waongeze.
Hiyo ndio biashara ya soka sasa.
Yaani yeah, thamani ishapanda. Lakini
Ya imeshaongezeka.
Ishaongezeka.
experience moja alinipa manager mmoja hivi, ana manager wachezaji watatu wakubwa tu nchini. Mikataba yao ilikuwa inaisha msimu uliopita. Na yeye alichukua initiative akawasiliana na klabu ile kwamba jamani, wachezaji wangu mikataba inaisha mwisho wa msimu, tunafanyaje? Wakamwambia subiri subiri tuangalie, mikataba inaisha jamani, subiri subiri tuangalie. Akamuita siku moja, akamuita, akakutana kwenye hoteli moja kubwa mjini. Mtendaji mkuu alimuita, bwana tukae. Wakakaa bwana. Kwa hiyo mtendaji mkuu kwanza hana kaja hana details zozote. Kwa hiyo huyu shilingi ngapi? Kwani huyu mara ya mwisho alisaini shilingi ngapi? Shilingi fulani. Huyu tutampa shilingi ngapi? Huyu alikuja mara shilingi ngapi? Kwa hiyo akamwambia yule manager, akabidi amwambie bwana wewe sikiliza, hauko serious, hatuwezi tukanegotiate mikataba ya wachezaji hivi. Nilifikiri ungekuja na nakala ya mikataba mipya na mapendekezo tujadili. Yaani wewe umekuja tena kama tunakuja kunywa chai kijiweni. Kwa hiyo mazungumzo hayakuwezekana, lakini msimu ulipomalizika, yani mazungumzo yamekuja kuanza mwezi mmoja kabla ya msimu kumalizika. Ananiambia kwangu mimi, yeye sasa anasema kwa experience, kwangu mimi kama wangesaini mikataba wakati ule, thamani ya mikataba hii ingeweza isizidi milioni 200 kwa wachezaji wote watatu. Lakini kwa wakati huu, chukua maneno yangu, milioni 300 itafika. Kwa wakati huu thamani yao iko juu, na kweli ilifika. Kwa hiyo unaweza ukaona hii delay, yani ni jambo ambalo ni la kujifunza. Mchezaji akisha prove.
Nafikiri ndio maana sasa tunaanza kuona kwamba hata watu wanaotoa pesa katika mpira wetu wanataka mfumo ubadilike katika uongozi. Unajua tunapigana kura, unajua eh?
Yeah.
Mimi naweza kufanya kazi lakini sina nguvu ya ushawishi kumwambia mtu kwamba na mimi ni mtu mzuri, sishindi klabu, sishindi popote pale. Kwa hiyo unapokuja uchaguzi, mimi nafasi yangu ya kuchaguliwa ni ndogo sana. Lakini kama kunakuwa kuna mfumo, tunamchagua mtu mmoja tu mwenyekiti, si ndio? Huyu mwenyekiti kazi yake kubwa inakuwa ni kuangalia nani nani naweza nikafanya nao kazi ili mambo yaweze kwenda. Ndio unaweza kupata watu kama ambao hao wako makini kidogo, ambako anajua kabisa mkataba wa Pasco upo hivi hivi hivi, ninapokwenda kusainishana naye mkataba mpya nitachukua ule, tutakaa reference, tunaanzia pale.
Bwana wewe tulikusajili kwa mkataba huu hapa, sawa? Umecheza na pale mimi nakwenda na rekodi zote. Katika mechi 40 umecheza mechi 25 na katika mechi 25 umefunga mabao 10. Sawa, umetoa pasi za mabao fulani. Yaani mtu ukizungumza naye akianza kukwambia hivi unajua huyu kweli kaja kudiscuss na mimi kuhusu mkataba.
Mkataba.
Alafu mnakuja kwenye bei, msimu huu tulikusajili kwa milioni 30, lakini kwa hichi ambacho umekifanya tumeona kama vile umeogota pale pale.
Yeah.
Lakini kwa sababu tunathamini mchango wako tutakuongezea 5. Kwa hiyo tunakusainisha kwa 35.
Yeah.
Pale hata wewe meneja pale unaona kweli au huyu jamaa kaongea kitu ambacho kipo.
Nilikuwa napitia hapa masta watano ambao Simba wanataka kuwasajili wakiwa wameandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Inaonekana kama Simba kuna shida ya ufungaji kwa sababu katika hao watano watatu ni washambuliaji. Nilikuwa napitia hapa nasema Sheka Fofana kutoka timu ya Al Jandal ya Saudi Arabia, Mpiana Mozizi wa Lupopo na Alerian Lusajo wa Namungo. Katika hao watano hao ni watatu tayari wanaonekana wote ni washambuliaji. Kwenye safu ile ya Simba unavyoiona inahitaji watu watatu tena kuongeza nguvu.
Ndio maana wameshtua. Headline imeshtua. Yaani headline imesadifu yaliyomo ndani.
Kwa mimi naona ni kitu ambacho kipo. Kwa sababu unaweza ukawa na Zlatan anafunga kila mechi anafunga, lakini lifespan kama nitakuwa naye kwa muda gani zaidi? Nafahamu kwamba Simba sasa hivi ubingwa wa Tanzania bara si issue sana kwao kwa jinsi inavyoonekana. Yaani zile asilimia ukiwapa wanaweza kuchukua, hawa wanakwenda kwenye Champions League.
Ndio.
Hawataki kufanya kile ambacho kilitokea katika msimu uliopita. Sawa, kwa hiyo mimi naona sawa, japokuwa katika hao watatu nafikiri mmoja ndo ambaye anatakiwa.
Mmoja tu ndo anatosha.
Yeah.
Kuna miaka ya nyuma mlikuwa katika andika wewe Kambili mmeandika sana, kulikuwa na yale maoni ya mhariri. Siku hizi ni machache sana, lakini kuna article moja hapa imeandikwa na Zainabu Idi inasema hatima ya Kabwili iko mikononi mwake.
Hapo.
Unajua Kabwili, Mlipili ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawajacheza mchezo hata mmoja wa VPL msimu huu. Na ni watu wachache sana ambao huwa wanaangalia kwa jicho hilo. Sijaona maoni mengine mengi kwenye dimba bingwa kama kawaida yao, maana wa siku nyingi.
Na Mlipili sidhani kama alicheza mechi 5 msimu uliopita. Achana na msimu huu. Kwa sababu Mlipili alikuwa anacheza wakati akiwa Lechantre, ambayo tunazungumza hiyo ni miaka mitatu ambayo imepita.
Alimwamini sana.
Na msimu ambao uliopita changamoto yake kubwa na Patrick Aussems ilikuwa ni kwamba ni jambo ambalo wanaliamini baadhi ya wachezaji kwamba mimi sio kwamba sichezi kwa sababu sijui, sichezi kwa sababu kocha hanipendi.
Anipendi.
Na changamoto moja ambayo nilikuwa naiona kwa Mlipili wakati nilikuwa naenda mazoezini, bahati mbaya siku za karibuni sijaenda kwenye mazoezi, Mlipili alipokuwa achezi, tabia yake ndio ilikuwa sio nzuri. Yaani unajua, unaamini kama hauchezi, tabia yako ndio inabidi iwe nzuri. Kwa yeye hachezi, afu ndo anachelewa mazoezini. Yaani yeye hachezi ndo anachelewa camp. Yaani unamtengenezea, unaendelea kumpa kocha sababu ya kutokukupanga.
Ya kukuweka nje.
Yaani nilikuwa sahihi kwa sababu nakumbuka kuna mechi moja ya Champions League walikuwa wanakwenda kucheza ya nje, walikuwa wanasafiri.
Yaani anajiona kwamba lilikuwa sahihi sasa.
Alifika mazoezini amechelewa. Tena kocha akawa anataka amzuie kabisa asiingie kwenye mazoezi. Lakini baadaye baada ya mazungumzo nadhani na manager akasema mruhusu tu. Iliposomwa wachezaji 10 na 20 nadhani huwa wanasafiri kwenda nje. Jina lake alikuwepo. Akaondoka amenuna. Nakumbuka mmoja wa waandishi wa habari alitaka kumhoji, akataka kupigana, akapanda pikipiki akaondoka. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona picha hiyo, yani kwa ukubwa wake. Huku nje tunatamani kumuona Mlipili akicheza. Nipotee ni kwa umri wake ni mchezaji ambaye unaamini angeweza akacheza kwenye level fulani, ana vitu, yani pamoja na mwili wake mdogo, lakini unamuona brain yake ni kubwa.
Ana timing nzuri ya.
Watu wengi walikuwa wanamtazama huyu kama Yondani anayekuja, akikaa miaka miwili mitatu anaweza akaimarika.
Kama hiyo ndani, yes.
Lakini sasa inakwenda misimu miwili umecheza mechi ambazo hazizidi 5. Watu wanaweza kweli, kuna watu wanatamani wanasema kocha muweke tumuone, ni kweli ameisha, yani muweke. Lakini sasa kocha hawezi akakua kocha hawezi akafanya hivyo kama haya
Huwezi kumjaribu kwenye mechi ya mashindano.
Mimi kuna
mambo mengine hayako sawa.
kitu nakiona katika utamaduni wetu wa maisha sisi. Kuna kitu tunakikosea sana tangu tuko wadogo. Utakuta umefanya kitu nyumbani, labda baba ameleta keki tatu. Basi ukapata keki ya kwanza, ya pili na mia tatu. Mimi nikapewa keki ndogo. Mimi simuulizi baba kwa nini umeleta keki ndogo. Mimi nitakaa ndo anawapenda hao. Yaani basi, lakini uliza, inawezekana zile kubwa zina Kitu sukari ndogo yako wewe ndogo ndio ina sukari nyingi.
Ndo wanayo wale.
Nilikuwa kwenye chombo cha habari nimefanya kiasi. Kuna mwandishi mmoja anamkumbuka mpaka leo hii, lakini level yake ni awalili saizi. Alikuwa ana kitu kimoja, anakuletea story yake. Usipotumia story yake anakuuliza. Okay, sawa, nimekuletea story hii imeenda lakini yangu haijaenda. Sasa pale wewe unakuwa unapata jukumu la kumjibu yule kwamba bwana, hii yako sijatumia kutoka na A B C D E. Unapomjibu yule unakuwa umemsaidia na wewe pia amekusaidia
Umemsaidia.
Yeah.
kwamba kile kitu ambacho hajakiweka anapoandika story nyingine atakiweka.
Atakiweka.
Sasa sisi katika soka letu ni 30% tu ya wachezaji ambao hawapangwi na wanauliza.
Yeah.
Wengi hawaulizi, kibaya wenyewe wanakutana afu wanapeana bana bana, kocha ndo kaamua, hao watoto wa kocha. Na hii sio katika hizi timu kubwa, huku tunaenda mbali sana huku. Timu hata ndogo tu. Hata hapa tu ofisini kwenye timu yetu ipo hivyo. Mtu anasema bwana nitacheza, ndio mtu anakuja.
Kwanza huyu hajagi mazoezi, unampanga wa nini?
Yaani mnaanza hivyo. Sasa hichi kitu kinabidi yani ni mfumo, yani tangu mtu akiwa mdogo alelewe hivyo kwenye academy, katika timu zile za mitaani. Tuko 22. Mazoezini tunagawa huku na huku, tunacheza sawa. Kocha anapokuja kwenye first 11 yake, zoe mnavyoishi na kocha mtaenjoy. Mimi naamini kwenye hii ligi kuu kuna timu wana enjoy sana huo mfumo. Kama mtu yuko benchi lakini morali yake ni kubwa, pengine ni zaidi ya yule ambaye anacheza. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kocha keshamwambia wewe unakaa benchi kwa sababu yule mwenzako akicheza kuna kitu anatuofa zaidi. Kwa hiyo wewe jitahidi ufanye kama yule ili twende sawa.
Sawa.
Lakini shida unakuta mtu yuko benchi, yani hajapangwa kabisa, aambiwi, alafu yeye hajiangalie, unajua unachelewa mazoezini, kocha anakuambia dribble mpira mara tatu, piga cross. Wewe kwa sababu ni kazi kunoga, mpira kunoga, unataka uende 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 afu ndio upige. Kocha kana kuangalia na anapima pia na upepo. Huyu mtu mashabiki wanampenda sana, siwezi nikamtoa moja kwa moja. Kwa hiyo nitumie kitu ambacho kitanisaidia. Kama ulikuwa unacheza dakika 90, utaanza kucheza dakika 20, utakuja 15.
Yeah.
Hiyo safari ujue hiyo.
Mdogo mdogo unatolewa kwenye njia.
Yaani mdogo mdogo unaenda hiyo mpaka mwisho unajikuta uko nje. Lakini kikubwa zaidi ni wachezaji kuendana na falsafa ya kocha. Hii duniani kote ipo hivyo. Kocha mpya akija, kubaliana naye.
Naye na umezungumza pale mchezaji anayekaa benchi, umenikumbusha Msuva. Msuva performance yake wakati ule ndo anaanza kuingia kwenye first team. Alikuwa mara nyingi anatokea benchi na akitokea benchi anafunga.
Yeah.
Yaani mechi mbili leo akiingia asipofunga, mechi inayofuata akiingia atafunga. Au asipofunga atatengeneza nafasi ya goli. Na hadi ikifikia wakati fulani nikawa namuuliza, ananiambia mimi ni kocha ananiambia nikae pale nje nisome mchezo. Kwa hiyo mimi nikisoma mchezo na kuwa nishaona magepu nikiingia naweza nikafanyaje?
Yeah.
Nikafunga. Kwa hiyo nadhani ni unapokuwa nje si kwamba umetengwa, ni sehemu ya kuendelea kujenga na kuangalia watu wengine wanafanya nini. Nakumbuka mechi moja ilikuwa ni Simba na Al Masry ya ugenini. Lechantre wakati ule akaniambia plani yangu ya mechi.
Sawa. Gift, ngoja tuzungumze na mwandishi Faustin Shija wa gazeti la Nipashe. Faustin, habari ya saizi bwana?
Nzuri, habari za studio hapo?
Salama, wanasemaje upo ulipo bwana?
Safi.
Bwana, huku niko salama, niko maeneo ya Buza Temeke.
Buza mnajilinda vipi bana na maambukizi ya corona huko Buza?
Ndugu yangu, huku watu kweli wamechukua tahadhari. Ukiangalia mikusanyiko ya watu kidogo imepungua wakati siku zinavyozidi kwenda. Yaani kila baada ya mamlaka kutoa updates za corona, tunaona watu wanaendelea kuchukua tahadhari. Hata mikusanyiko kwenye maeneo yetu yale ya kujidai kama baa yamepungua kwa kiasi fulani, na inaonyesha ni kiasi gani wakazi wa maeneo ya huku wanachukua tahadhari kweli kweli na corona. Lakini kingine, awali kabla ya mambo haya tulikuwa tunaona siku za weekend kama hizi watoto wakiwa wamezagazagaa mitaani, hata siku za kawaida ambazo hawaendi shule. Lakini kwa sasa hivi ni nadra sana kukuta watoto wanacheza ovyo, ya wengi wapo majumbani, na kiukweli watu wamechukua tahadhari.
Sawa bwana, hayo ndio mambo ya Buza, nilitegemea hivyo. Sasa Faustin Shija, nilikuwa napitia pitia gazeti la Nipashe hapa la leo. Habari kubwa ambayo imetawala kwenye magazeti mengi sijaiona hapa ya mambo ya Yanga na GSM. Pengine nyewe mliamua kuliacha mliandike pengine kwa urefu kesho au kesho kutwa au ilikuwaje?
Unajua pia kwenye uandishi tunaangalia engo tofauti tofauti. Kwa mfano engo ya GSM Imekuwa ikisemwa sana, kila kukicha kunakuwa na hiki, kila kukicha kunakuwa na hiki. Kwa hiyo walijadiliana kama dawati, tukaona hebu tutoe kwanza na engo hiyo, wakati tukiamini kwamba kutakuwa na stori nyingi kubwa zaidi ya masuala ya GSM na Yanga.
Na kwa namna ambavyo unaona habari zinavyoandikwa kwa sasa katika kipindi hiki, mambo mengi yamekuwa ni ya usajili, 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 kana kwamba ligi imeisha hivi. Ni kwamba tumekosa engo nyingine kabisa ya kuandika ili watu wajue ligi ipo na sio kipindi cha usajili.
Unajua, ili ijulikane ligi ipo, stori za ligi zinaendana na ligi kuwepo kwenyewe, yani kwa maana ya kuchezwa. Sasa ukiangalia sasa hivi ligi imesimama kutokana na hii janga la corona. Kwa hiyo hatupati zile stori za papo kwa papo kutokana na ligi. Kwa mfano, hakuna mazoezi ambayo yanafanyika, baadhi ya wachezaji wanafanya mazoezi nyumbani, hakuna activity yoyote ambayo inafanyika kwenye klabu. Na ukiangalia hivi karibuni Shirikisho la Soka Tanzania TFF walitoa tangazo kwamba kama hakuna kitu cha ulazima sana upaswi kwenda kwenye ofisi za TFF, na pia wakatoa maagizo pia kwa wanachama wao wafanye hivyo hivyo katika hali ya kupambana na corona. Kwa hiyo ukiangalia vitu vingi vinavyohusiana na ligi zimesimama kwa kweli, zimesimama kwa sababu kama magazeti stori zetu zile za ligi ni zile za papo kwa papo, kwa maana kwamba ligi imechezwa, timu inajiandaa na mchezo fulani, timu ilipoteza, mchezaji huyu hayupo kwenye kiwango kizuri, huyu yuko majeruhi, ndio zile stori za ligi tunazosema. Lakini kwa sasa hivi kutokana na hili janga unakuta ligi yote imesimama. Kwa hiyo waandishi na wahariri na vyombo vya habari kijumla tunatumia nguvu nyingi sana sasa kutafuta story, na kiukweli nipongeze vyombo vya habari hasa kwenye michezo, pamoja na hivyo bado wanapata story za kuwapa wasomaji wao, lakini kiukweli kabisa hali ni ngumu katika utafutaji wa story.
Vipi hali ya mauzo ya magazeti katika kipindi kama hiki ambapo kidogo kuna hii hali ya ugonjwa wa COVID-19?
Obvious mauzo haya gazeti zinauzika, lakini hazifikii kwenye ile level ambayo ilikuwepo kabla ya kuwepo kwa corona, kwa sababu hata utokaji wa watu kwenda kwa mavendors, unajua pale kunakuwa na mkusanyiko wa watu kwenye vibanda vya magazeti, unakuta ni sio watu wengi wa kihivyo. Na sasa hivi watu wanafuatilia sana kwenye electronic media, radio, television. Kwa hiyo kwa kiasi fulani hayako sawa.
Faustin.
Naam.
Mwanzo umeanza kwa kusema kwamba mikusanyiko kidogo imeshapungua pungua, hata nyinyi watu wa maeneo yenu yale kidogo mmekuwa hamkutani kwenye maeneo yale. Nafikiri pia kwenye magazeti mauzo makubwa sana tunategemea tuweke kwenye mbao. Sasa sijui mmejipanga vipi kama hali ikiendelea hivi ili kuongeza mauzo labda kwa mitandaoni huko na sehemu zingine kimauzo.
Bahati nzuri vyombo vingi vya habari vinaendana na ukuaji wa teknolojia na ukuaji wa masuala ya habari. Kwa mfano sasa hivi vyombo vingi vina online, kama vile Nipashe tunayo, The Guardian Limited online, ambapo taarifa nyingi sasa tunazipeleka huko na zina wasomaji wake. Kwa hiyo nafikiri ni kipindi sasa cha kwa media houses, vyombo vya habari hivi kuangalia namna ya kuboresha vitengo hivyo, kwa sababu ukweli kwa kipindi kama hichi ndivyo ambavyo vinaweza vikainua mauzo ya habari zetu.
Sasa ndio tunakwenda sasa hivi kipindi cha usajili nacho kinaweza kikapita. Nini ambacho mnakifikiria sasa?
Ndio kama nilivyosema, kwa sababu kwa sasa hivi kiukweli taarifa nyingi tunazipata kwa njia ya simu. Piga simu, mara nyingi hatukutani ana kwa ana na masosi wetu kama vile wachezaji, makocha, viongozi. Kwa hiyo ili kumwaminisha msomaji wetu, ni lazima sasa tujipange kuhakikisha kwamba ni namna gani ambapo tutakabiliana na hii hali, lakini pia mauzo ya gazeti yaendelee. Kwa mfano kama sisi chombo chetu cha habari, ipo mikakati ambayo inafanyika, ambayo siwezi kuiweka hapa hadharani, lakini pia na mimi kuna vyombo vingine vya habari wanafanya vivyo hivyo.
Mfumo wa kwenda kuchukua habari, mara nyingi media house wanakuwa mnakutana asubuhi, mnapeana task alafu watu wanatawanyika. Katika kipindi hiki cha corona, wewe unafanyaje kama mhariri na waandishi wako asubuhi ile?
Kabombe, kwa sasa hivi kama nilivyosema, vitu vingi vimebadilika. Hata kwenye media house newsrooms unakuta watu sio wengi, na mara nyingi tunapeana updates kwa njia za simu, Kama hivi tunakuwa na magrupu kwenye WhatsApp, grupu la gazeti fulani. Kwa maana nyingi tunapeana hizi simu kwamba fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, mwisho wa siku tunapata details zote.
Nikushukuru sana Faustin Shija.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana.
Naam, ni Faustin Shija huyo mhariri wa gazeti la Nipashe. Bila shaka Gift umemsikia maoni yake.
Na nimeona mfano ambao wameutoa miongoni mwa stori yao ya leo ni ambayo inahusu Kasimu Ayota Simba ya mwaka 2003. Yaani kwamba sasa hivi sasa, kwa sababu si kila mtu atakaa tu kuzungumzia usajili, kuna vitu vipo maktaba huko tunaweza tukavifanya pia ili mambo yakaenda.
Yeah.
Na vyombo karibu vyote duniani hivi sasa ndio vinaenda hivyo sasa, kwamba okay sawa, tumeandika wewe wachezaji kuchangia tu, wanakata mishahara hivi na hivi, sasa unafanya nini sasa? Lazima watu wengine sasa waanze kwenda maktaba kuangalia zile habari za kipindi hiki nazo zilikuwa vipi. Kuna habari hazifi. Leo ukizulia mambo yanaenda vizuri, kama hii huyu mtu anayota Simba mwaka 2003, kesho nayo Yanga watakuja watazungumzia kikosi chao cha mwaka fulani. Kwa nafikiri ni kipindi cha ubunifu zaidi ili uweze kumteka mtu kuja kununua gazeti.
98.
Lakini nafikiri kuna kitu pia kinaendelea hapo, tumekiona kwenye biashara ya magazeti tukiachana na teknolojia sasa hivi. Lakini pia naona issue ya kama mlipuko kama huu, watu wanapokuwa si wengi sana mtaani, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kile ambacho utakitoa kwanza ukipunguze kwanza kuendana na watu ambao kitawafikia. Kwa sababu kuna mtu kumfikia kitu alafu kuna mtu kununua. Lakini sasa hivi itakwenda kufika kwa watu, yani hatutegemei iwe hivyo, lakini lazima tu predict kwamba hichi kitu kinaweza kikawa hivi. Kwa nafikiri ni wakati ambao waandishi sasa hivi watakuwa kuumiza sana vichwa kujua tunaenda vipi.
Lakini pia kwenye sema msimu huu ni msimu ambao ni wa mauzo madogo ya magazeti, msimu wa mvua.
Ndiyo.
Msimu wa mvua kila mwaka bila kujalisha yeye.
Kabisa kabisa. Hiyo ni kila mwaka bila kujalisha kama kuna janga.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona sasa double impact. Kuna msimu wa mvua na kuna corona. Yaani kwa hiyo madhara yamekuwa ni mara mbili. Yaani kuna watu ambao wale hata wale wachache walikuwa watoke nao wanazuiwa kutoka kwa ajili ya mvua, na hata wale vendors walikuwa wanauza wachache magazeti mtaani hawawezi kuuza kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo anachokisema kwamba mauzo yako chini ni jambo ambalo haliepukiki, na kikubwa ni hiyo fursa ya online. Nadhani ni sehemu ambako watu wengi wanatakiwa kwenda kuiangalia namna ambavyo wanaweza wakaitumia. Kwa hiyo kama wataweza kutumia kwenye online, japokuwa pia online wanasema pia hata watu wanaotembelea kwa sasa hivi sio wengi sana kama kipindi ambapo ligi na vitu mbalimbali vilikuwa vinaendelea.
Sawa bwana. Bobu Chiko ananikumbusha hapa. Bobu Chiko ambao kwa sasa ni mkuu wa content, au anaitwa nini? Cheo chake ni nini?
Mkuu wa maudhui.
Kwa maudhui
Mkuu wa maudhui bwana ananikumbusha hapa ka screenshot picha posti moja ya Simba, anasema tujikumbushe na tuwaambie watazamaji kwamba posti iliyopostiwa kwenye ukurasa wa Simba tarehe 26 Juni mwaka jana ilikuwa imeandikwa mfungaji wa magoli ya mwisho, ambaye mfungaji wa magoli ya mwisho, nasoma kama ilivyoandikwa, ambayo alitupeleka kwenye hatua ya makundi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, Clatous Chota Chama Triple C bado yupo sana Msimbazi. Mwamba Lusaka ataendelea kuwa sehemu ya kikosi cha mabingwa baada ya kusaini mkataba mpya wa miaka miwili, alisaini Juni mwaka jana. Kwa hiyo mkataba kidogo wa Chama
Safi. Kwa ile nilichokuwa nashangaa kumbe hakuwa na ulazima wa kushangaa. Na nilichokuwa nasema, umeona hiyo hicho walichokiandika kabla ya kusema amesaini mkataba, ndio kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Yaani kwa contribution alikuwa ameifanya Chama, tulitazamia kuona anapewa mkataba, yaani si kusubiri mpaka mkataba wake uishe. Kwa hiyo nadhani ni habari mbaya kwa Yanga. Ni habari mbaya kwa Yanga.
inabidi wavunje benki.
Kwa hiyo hata ile namba ya simu inabidi wa
hatuwezi kwenda moja kwa moja tukasema ni habari mbaya, kwa sababu hata katika hizo story hapo za kuhusu Chama na Yanga, nani amekotiwa kwa Yanga?
yeah. Tumezungumza na Nugaz, amezungumza, tulimuuliza kuhusu Zambia akasema namba ya simu anayo. Kwa hiyo nadhani
Yeah, ni kweli namba simu anayo. Si anayo kama alivyokuwa na namba ya Gift Macha au nani. Mimi nafikiri sisi kama waandishi kuna sehemu ya kusimamia zaidi kwamba unaposikia Yanga wanamtaka Kotei au wanamtaka Chama niseme, na huyu yuko Simba, ni rahisi tu kujua kwani mkataba wake na Simba wanasemaje. Ukishajua ni mwaka mzima, alafu wewe unarudi sasa unaangalia kuna uwezekano huu, kwa sababu kwa haraka haraka ukiangalia Simba na Yanga, sidhani labda miaka ya nyuma sana kwamba mtu ana mkataba wa Simba wa mwaka zaidi, alafu Yanga waje wakae na Simba wakubaliane kwamba huyu mchukue.
Lakini mimi nilikuwa naangalia wazungumze.
Hicho kitu Akipo.
haipo.
Kwa hiyo sisi tunapoandika pia tunatakiwa pia kujifikiria hicho kitu, yani kujiridhisha kwamba huyu mtu mkataba wake unasemaje na ataondokaje katika hii klabu.
Kujiridhisha
Nilikuwa naangalia hiyo tarehe kwamba ni mwezi Juni mwaka jana. Ni dhahiri aliongezewa mkataba wake ulikuwa hujaisha.
ukiwa haujamalizika.
Yeah. Kwa hata kama aliongeza mwaka mmoja ina maana umeongeza ya miwili.
Kwa ni hapa akaongeza miwili.
Kwa hiyo mpaka na 10 na 23, sio?
Basi mtihani bado ipo sana.
Kwa hiyo bado yupo sana. Ndio maana wameandika bado yupo sana. Kwa hiyo tumshukuru kwanza Babchiko. Nadhani ni vitu ambavyo watu na hizi timu wanapaswa kufahamu, hasa watu wa klabu, kwa sababu hii ni sintofahamu.
Naam, naam.
Nakumbuka mlinzi mmoja getini pale ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Kwa hiyo kila nikiingia asubuhi wakati napima kipimo kile cha joto na kupaka sanitizer getini, ananiuliza kila siku, bwana, hii ya Chama kweli?
Na anakujua.
Kwa hiyo nadhani anawakilisha kundi kubwa la watu waliokuwa na hilo swali. Kwa hiyo alipata kubahatika kutazama kurasa za mwisho leo, nadhani amepata majibu kwamba yawezekana, lakini sio mwaka huu.
Pascal, ulizungumzia kuhusu maoni ya wahariri, lakini pia ukaama ukaenda katika ile topic ya Zainabu Idi nafikiri wa bingwa kuhusu hatima ya Kambili ya Kabwili kwamba ipo kwake mwenyewe.
Kabwili.
Jina hili bwana ndio hivyo shida. Tunarudi pale pale kwamba upo kwenye kikosi, unaona kabisa hapa possibility mimi kucheza ni ndogo, lakini nikitoka nikienda sehemu nitafanya vizuri.
Okay.
Ondoka.
Bila shaka atapata ushauri.
Si Muhiru sana anafanya vizuri kwa Kagera Sugar.
Anaweza kwenda kufanya jambo kule na walikuwa naye pia under 20 ile.
Nafikiri hivyo.
Bana, twende kwenye mapumziko kidogo alafu tutarejea tena. Na tumerejea tena kwenye kurasa za mwisho, tulikuwa tunaelekea ukingoni, na kwenye line tunaye mwenzetu Charles Abel, mmoja kati ya waandishi ambao wanafanya vizuri sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari, ni mchambuzi kwenye televisheni lakini pia akiandikia kampuni ya Mwananchi. Charles, habari ya saizi?
Salama tu Bombe. Vipi Azam hapo?
Hapa Azam kwema bwana mwandamizi, vipi huko mnajilinda vipi na corona nyie mtaani kwenu huko?
Tunajilinda vizuri na corona, tuna sanitizer, tuna vikinga pua na midomo. Hata maofisini tumejitahidi kila baada ya lisali moja tunasafisha kompyuta zetu na meza kwa hizi vitakasa. Kwa hiyo ni moja ya njia za kujikinga na tunaendelea kutoa elimu kwa Watanzania kupitia magazeti yetu, kurasa zetu za mitandao ya kijamii na kila aina ya media na channel ya media kufikisha ujumbe kwa Watanzania kuendelea kujikinga na ugonjwa huu na kutoa taarifa za serikali kila wanapojulisha umma corona.
Wewe sanitizer umeinunua au umepita nayo ofisini ukaenda nayo nyumbani?
Kimsingi yani haijafikia hatua mimi kuiba sanitizer ofisini ndugu yangu. Yaani kitu kinachouzwa shilingi 7,000 10,000 zote nikashindwa kununua sababu ndio uandamizi.
Sawa. Media House tunafahamu kama Mwananchi hapo, kwa kweli ukiingia ni mtiti wa watu, yani meza ni nyingi, viti vingi. Katika kipindi kama hichi mnafanyaje? Yani mnakutana vipi au wanaenda wachache?
Kabombe moja si kama nasifia, lakini moja ya kampuni ambazo zimekuwa zikiwa ziko makini sana na masuala ya afya na maisha ya wafanyakazi ni Mwananchi Communication. Na mara tu serikali ilipotangaza kwamba Tanzania imepata mwathirika wa kwanza wa corona, Mwananchi ilichukua hatua kadhaa, na miongoni mwa hatua hizo ni kundi kubwa la wafanyakazi kurudi kufanya kazi nyumbani, na ukiangalia sasa hivi ofisini kuna wafanyakazi wasiozidi 30. Kwa hiyo ni ambao tunakaa distance kubwa, yani kutoka kompyuta moja kwenda nyingine tunakaa distance kubwa, yani kwamba ili kuhakikisha hakuna mwingiliano wa karibu baina ya mfanyakazi na mfanyakazi. Lakini hata vikao vile tunaita postmortem, vikao vya kujadili gazeti, vikao vya kujadili maoni kwa ajili ya kufanyia kazi gazeti vimekuwa vikifanyika kwa njia ya mtandao Skype na Skype na kadhalika. Hiyo hizo ni hatua mojawapo kwenye upande wa ufanisi wa kazi, lakini pia kwa njia nyingine ndio kama hiyo ambayo tulisema kwamba kuna vitakasa na kusafisha kompyuta zetu mara kwa mara. Lakini pia unapoingia Mwananchi, kuna kifaa cha kupima joto lako la mwili, kama likiwa halionekani lipo katika hali ya kawaida, maana yake huwezi kuruhusiwa kuingia. Lakini pia hata ukiruhusiwa kuingia, lazima unawe katika maji yenye vitakasa au yenye sabuni. Kwa hiyo ni hatua nyingi ambazo Mwananchi imezichukua. Bado pia ina provide vikinga uso, vikinga mpua, vikinga mdomo, tunaita maski, lakini pia kuna gloves ambazo kila mfanyakazi anapewa kwa ajili ya ikitokea.
Kwamba kuna akigusa sehemu yote iweze kama kuna vimelea hivyo asiweze kumwathiri katika mwili moja kwa moja. Kwa hiyo ni hatua nyingi ambazo zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa. By the way, nipongeze kampuni yangu kwa hatua nzuri ambayo imekuwa ikichukua kwa ajili ya kulinda usalama wa wafanyakazi wake.
Nilikuwa nikipitia hapa gazeti la Mwanaspoti, moja ya habari iliyoko kwenye ukurasa wa 3 ni kuhusiana na mastaa watano wapya Simba wanashtua. Lakini imewataja kwa majina na timu wanazocheza sasa na nini. Moja kati ya habari ambayo naweza nikasema nimeiona huko peke yake, ukiacha huyu ambaye anagombaniwa na Simba na Yanga wa FC Lupopo ambao unaona media nyingi zinafahamu. Hii nichukue nafasi hii kuwapongeza bwana kugundua yote hao watano. Ni kama ni scoop basi ya hatari. Mmefanya vyema sana. Huwa mnafanyaje kwa nyinyi kuweza kupata habari ambazo zinakuwa ni za kwenu peke yenu, hazipatikani sehemu nyingine?
Kombe, uandishi wa habari za michezo na sio uandishi wa habari za michezo. Soka ni mchezo wa mahusiano. Kwa hiyo unapokuwa ni mwandishi wa habari za michezo, hasa soka, unatakiwa uwe na mahusiano mazuri na michezo na viongozi wa michezo. Sasa na mahusiano mazuri hayapo tu kipindi kile cha kuandika story, lakini mahusiano mazuri yanajengwa hata katika maisha ya kawaida. Sasa bahati nzuri naweza nikasema kwamba moja ya policy ya Mwananchi ni mahusiano mazuri kati ya waandishi na source, kwamba source zetu ambazo ndio wana michezo au viongozi tunaweka uhusiano wao karibu ambao hauathiri ufanisi wetu wa kazi, kwa maana kwamba ifike hatua source akakupangia hiki cha kuandika, hiki cha kuandika, lakini tunatengeneza mahusiano ambayo yanaofanya source ajifeel kwamba yuko katika sehemu salama na yupo na mtu salama wa kuweza kumpa habari ambazo zitaenda kuandikwa kwa misingi ya weledi na balance. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumzia kwa vyombo vingine, taratibu zao zikoje, lakini unajua tunakutana kila siku katika maeneo ya michezo, matukio ya michezo, tunajenga mahusiano, na wakati mwingine sio lazima uwe yani umtafute wakati unahitaji kitu fulani cha habari. Wakati sosi anahitaji kuwa rafiki, kwa sababu na michezo tunasema michezo ni familia moja. Nadhani ndio siri kubwa, lakini pia uandishi ambao unazingatia weledi na ukweli, kitu ambacho kinafanya watu waone kwamba Mwananchi ni sehemu salama ambayo hata wakitoa taarifa gazeti yake Mwanaspoti, Mwananchi na Mwananchi na mitandao yake ya kijamii itaandika kitu ambacho imefuata misingi yote ya habari.
Ndio. Nikushukuru sana Charles Abel.
Nashukuru sana bwana.
Tukutane maeneo yetu yale yale baadaye.
Mwambie Ally Kamwe bado birthday yake haijaisha.
Haina shaka limemfikia hilo.
Kwani kukutana inaruhusiwa?
Kuna social distance.
Okay.
Tunaachiana kidogo nafasi, tutakutana na unajua birthday ya Ally Kamwe ni wiki nzima, kwa hiyo bado haijaisha.
Ni wiki nzima. Nimeona bado anapata wishes nini nyingi kwenye mitandao ya kijamii mwandamizi. Na nimependa mtu mmoja akamwishi kaambia mimi nitakuishi nitakapokuwa na bando.
Kwa hiyo bado.
Bado, lakini nadhani changamoto moja Pasco, nadhani tuna muda mchache labda kabla hatujamaliza. Nilikuwa ni wiki moja au mbili zilizopita ni tulikuwa tunaangalia namna gani ambavyo hiki kipindi possibly kinaweza kikaongezeka, magazeti hizi tetesi zinaenda mpaka lini? Kwa sababu bahati mbaya dili hazikamiliki kwa wakati huu.
Ndio.
Yaani zitabaki kuwa tetesi mpaka ligi zirudi, zimalizike, ndipo sajili zitaweza zikakamilika.
Zimalizike ndo jambo lio sahihi.
Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ya magazeti kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaanza kutengeneza taswira mpya ya habari. Yaani pamoja na hizo tetesi, lakini kuja na vitu vingine ambavyo vinaweza vikaendelea kuwafanya watu wanunue magazeti, kwa sababu hizi tetesi zitafika mahali zitazoeleka. Yaani kwa sababu umeona hapo wachezaji hao watano ambao wametajwa, unaweza ukanoti wiki ijayo wanaweza wakaja watano wengine.
Zitazoeleka, utaanza kuzirudia. Wakawa 10.
Yeah.
Yaani kuna kitu nafikiri ambacho kipo hapa.
Inafika kabla huja nani, Moland yuko hewani. Wilbert Molandi. Moland, unanipata?
Nakupata.
Habari za asubuhi bwana.
Mungu anasaidia tusijue.
Huku bwana kwema, wanasemaje championi huko?
Champion, nashukuru tuko vizuri kabisa, tunaenda vizuri, maisha yanakwenda, tunashukuru Mungu hivyo hivyo tu bwana.
Ndio. Nilikuwa napitia habari moja hapa kwenye gazeti inasema GSM wasaini mkataba mwingine mpya Yanga ambao utaanza mwakani. Bahati nzuri ni wewe umeandika.
Okay.
Nikaa napitia pitia nione thamani yake hapa sioni. Ulimuuliza jamaa akagoma kuandika, akagoma kukwambia au ilikuwaje?
Unajua vitu vile vinakuwa ni siri sana klabu, inakuwa klabu na mdhamini ambao ni GSM, kwa hiyo ni ngumu zaidi wenyewe kuwa tayari kutangaza hiyo thamani ya pesa ambayo wameingia nayo mkataba. Kwa zaidi tu inakuwa wanakuwa wanaiweka tu kwamba wanaificha labda mpaka baadaye ndipo labda wataamua kuweka wazi. Na hata ukisoma katika story ndani utaona kwamba mkataba utaanza kufanya kazi 2021. Kwa hiyo hizi kwamba kwa sasa hivi kwamba bado wapo kwenye process nyingine wanazikamilisha hizo. Kwa nafikiri ndio issue kwa hapa, lakini kwamba obviously vitu kama mara nyingi sana huwa ukiviweka wazi na kwa kwamba kwa sasa inakuwa ni mapema sana. Nafikiri mpaka labda utakapoanza mkataba kuanza kufanya kazi 2021, nafikiri ndipo watatoa labda thamani halisi ya kiasi gani ambacho wamekitumia.
Kipindi hiki cha corona hapo Global, utaratibu wa kazi kidogo unakuwaje tofauti na kabla ya corona? Yaani mnakutana, mnaambiana, mnapeana majukumu au mna kwenye grupu za WhatsApp au utaratibu ukoje katika kipindi kama hiki?
Utaratibu uliopo kwamba tukifika asubuhi nafikiri kwamba kila mtu anakuwa na majukumu yake, lakini kwamba kabla ya kufika ofisini kwamba huwa tunachukua kwamba angalizo ama tahadhari kwamba lazima tukutana na maji ya kunawa na sanitizer, maana kwamba huwezi kuingia ofisini lazima uhakikishe kwamba unanawa na maji kwa mikono salama. Baada ya hapo unachukua sabuni, baada ya kunawa sabuni unajifuta mikono yako, baada ya hapo unachukua sanitizer unafuta mikono. Lakini hiyo tu ukiingia tu hapo ni mlangoni kuingia ofisini, lakini pia ukiingia ofisini tena kuna watu wa usafi ambao wapo ambao muda wote wanazunguka katika meza zetu, kwa maana kusafisha kwa kutumia sanitizer ili kuhakikisha kwamba si mtu mwingine apata mikono baadaye kuja kupata ile. Kwa hiyo usalama ndio hivyo, na kila sehemu na kila ofisi ambayo tukiingia pale ofisini kwetu, labda ni kama ofisi ya MD ama GM sawa, ama mwalimu mtendaji. Kwa hivyo kabla ya kuingia kuna sanitizer. Kwa hiyo labda kabla ya kuingia ofisini kwako lazima uhakikishe kwamba umenawa mikono yako, baadaye unaenda kuonana na bosi. Katika majukumu ya kazi tu hata sisi wenyewe asubuhi tunakutana katika dari, lakini kabla ya kukutana katika dari kwamba lazima kila mtu ili kuongea na majukumu yetu mengine ya kazi, lazima tufike kwanza, tunanawa mikono, tuna toilet, tunanawa mikono, baada ya hapo tunapaka sanitizer. Licha ya kuingia asubuhi pale getini kutana sanitizer, lakini lazima tena katika kikao cha asubuhi kukutana na waandishi tunanawa tena upya na kuna kujipaka sanitizer. Baada hapo tunaendelea na majukumu mengine. Lakini majukumu yanakuwa ndani ya nafahamu kwamba mikusanyiko imezuiliwa. Kwa hiyo almost kazi zote tunazifanya tu kwa njia ya simu. Kama ni masosi, labda kama ni mchezaji labda aishi mwenyewe kutoka kufanyia interview, basi labda utampigia simu. Kama ulivyoona kwamba kwenye story ambayo nimeandika nimesema kuhusiana na GSM na Yanga, kama nimezungumza na engineer wa GSM. Baada hapo nikazungumza na Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa Yanga. Baada hapo na nikapika baada hapo nafikiri na inakuwa ni sehemu kwa ajili ya kuandika tayari. Lakini pia vile kuna WhatsApp call, maana nazungumzia kwamba wale wachezaji wa nje nazungumzia kama kuna Simon Msuva, wakina Abdi Banda, wakina Kibabage, wakina Samatta. Kwa hiyo wote tunafanya kwa interview kwa njia ya WhatsApp video, wengine kwa message za na chat kwa maana ya kuandika story kwenye magazeti. Na sisi tuna na electronic kidogo tunaandika kwa watu tukifanya tuchat kwenye message tunapata sauti nzuri. Na hivyo ndio utaratibu tunatumia pale sisi.
Kaniwahi kidogo maana nataka nimuulize kuhusu ugumu wa kazi sasa hivi, kwa sababu kazi nyingi zinakwenda kwa simu na inapotokea labda umeambiwa bana, haya mtafute Kagere na fulani, upiga simu umemkosa.
Naona amekuwahi.
Kipi ambacho kinaenda? Kwa sababu zamani ilikuwa kama unamkosa ukaenda mazoezini unaye, lakini sasa hizi kama ikitokea situation kama hiyo, Wilbert Moland unafanya nini ndugu yangu?
Ndio. Hapo nafikiri ninachokifanya, nitajaribu kumconvince of course, nitajaribu kumconvince. Kuna wengine huwa tunapata huwa hata kama hawataki kwamba kwa maana kwamba kukutana naye, lakini huwa tunajaribisha kwa kumshawishi. Unajua wewe unajua kama tunafanya kazi zetu, huwa tuko karibu sana baadhi ya viongozi na baadhi ya wachezaji baadhi, lakini utakuta kwamba unaona kwamba yeye ameshamshinda kuongea kuzungumza chochote labda mchezaji, lakini ampata kiongozi wake, labda kuna issue ambayo mimi kiongozi wake nataka kiongozi wake nazungumza naye. Lakini ugumu vile kama ulivyosema awali kwamba ugumu ni mkubwa sana, kama ulivyosema changamoto ni kubwa sana. Sasa kwamba mtu anamfanyia interview na ndio kutana na issue yake, na labda kwa labda kama nani, kama labda 24 au 22 sasa hivi kulingana na kiwango cha kilivyo sasa hivi. Kwa hiyo kuingia katika timu, kwa lazima umpate vinginevyo kutokana na competition ambazo tunayo na Benekata yangu. Kwa kuna kitu ambacho ni Simba kwa ajili ya kuchukua nani. Lakini kwa nani kwa bwana Simba na kuna sasa hivi kwa sababu ya matatizo ya corona, kwa sababu ya virusi vya corona. Kwa hiyo mwisho wa siku unafanyaje? Unakuwa unampoteza sosi wako. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unaishia kijijia, lakini baadaye tena unajua kumconvince tena, lakini ukimconvince akikataa basi utakuwa na chama. Kwa hiyo mimi ndio tunapata zaidi kwamba muda mwingine akikataa kwa ushirikiano kama mlivyo, basi ndio kweli huwa tunakuwa tunapoteza. Kwa hiyo mwisho tunashindwa kuandika zile vitu muhimu kuhusiana na yeye, kwa hiyo tunaachana nacho, tutafuta njia nyingine ya kuweza kukiandika, kama labda kutana na viongozi, labda kuna changamoto za kuzungumza, viongozi akitoa ushirikiano naye, ndio hivyo tunajaribu kupambana.
Naam. Shukran sana Wilbert Moland.
Asante sana.
Ni Wilbert Moland huyo kutoka gazeti la Championi na kampuni ya Global Publishers. Na nikwambie tu habari nyingi sana za kimichezo na zile pia ambazo si za kimichezo unaweza kuzipata. Za kimichezo unazipata Azam Sports 2 kwenye Instagram account. Ukiingia kwenye Instagram account andika Azam Sports 2 utakuta pale, kule ni michezo tu. Lakini kwa ajili ya mambo mengine yote, habari kuhusiana na corona na habari nyingine zozote ni kwenye account ya Azam TV TZ kwenye Instagram, YouTube, kote huko Twitter na pamoja na Facebook. Upita kule uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea duniani. Ila kwenye michezo ni Azam Sports 2. Habari za michezo tu utakuwa ukizipata kule. Elius Kambili, lakini vile
Kwa hisani ya pacha yako Baraka Mpenja.
na kule ambao kwenye Azam Sports 2 ambaye anahakikisha mambo yote ya habari mnayapata bana ni Baraka Mpenja. Yuko kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawatupia tupia vitu mnavipata vipata kule. Bana sisi hapa tumemaliza. Nikushukuru sana Bwana Gift Macha.
Kushukuru pia.
Japo mimi ndo mgeni. Bwana Kambili pia nikushukuru. Mimi ni Pascal Kabombe kwa niaba ya msimamizi wetu au producer wetu Ali Kamwe pamoja na director wetu Ali Mkongwe, wakina Ali Ali wako juu kule soundi, pamoja na mtu wa graphics, wote tunawashukuru. Kameramani wetu alikuwa ni Nurdin Msindo. Asante kwa kutazama na mpaka Jumamosi ijayo. Kwaheri kwa sasa.